Acha nikuulize. Ng'ombe ikizaa wewe inazaa ng'ombe ama inazaa kondoo?
Yesu nini?
For example, uko na ng'ombe nyumbani iko na mimba, wewe inazaa kondoo ama inazaa ng'ombe?
Inazaa ndama.
Hiyo ndama itakuwa ng'ombe ama itakuwa kondoo?
Si ni ng'ombe?
Hebu muulize tena
Itakuwa ng'ombe.
Eh?
ati uliza hiyo ndama atakuwa nini?
Yaani hiyo ndama itakuwa kondoo ama itakuwa ng'ombe?
Ng'ombe itazaa ndama na ndama ikikua itakuwa ng'ombe. Chukua tu hiyo na uache hivyo.
Kwa hivyo ikiwa ndo
Wewe Abrahamu mtoto wa nani? Wewe sasa baba yako ni nani? Baba yako.
anaitwa Joseph,
Kwa nini wewe usijiite Joseph? Kwa nini wewe usiitwa Joseph?
ni baba yangu.
Na pia huyo ni mtu, huyo Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Sasa baba yake ni Mungu.
Pia ni baba yake.
Swali ni je, Joseph ni mimi?
Si wewe sio Joseph.
Mimi ni Ramadhani. Yesu ni Mungu.
Yesu mwana.
Ni mwana wa Mungu.
Haya, Mungu ni Yesu.
Hapana.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel. Karibuni, karibuni sana kwenye channel yenu pendwa. Na mimi jina langu ni lile lile, najulikana kama Ramadhan Kure bin Kago. Leo nimetembelea kijiji cha Lubao katika kipindi chenu mkipendacho cha Dawa Mashinani au Dawa Mitaani. Kawaida yetu kwa wale ambao ni wageni hapa, huwa tunasemezana na watu imani mbalimbali. Kama unavyojionea huku kuna watu wa kila aina, na kuna Waislamu, kuna wasiokuwa Waislamu, watu wa dini zote, wengine hawana dini kabisa. Kwa hivyo lengo letu kuja hapa ni kusemezana, na kusemezana kwetu tunatarajia watu wajifunze Uislamu, waelewe nini maana ya Uislamu, wajue Waislamu ni kina nani, na tuweze kupambanua baina ya mambo ya mapokeo na mafundisho ya dini yetu ya Uislamu. Kuna watu wakimwona Muislamu wanajua huyu ni mtu mwenye kuabudu labda masanamu, mwingine atafikiri labda ni watu ambao wanamwabudu Mtume Muhammad. Kama unavyosikia wengi ukiwauliza unajua nini kuhusu Uislamu, utasikia majibu ya kila aina. Na dereva, naomba nikusalimie kidogo. Kanyaga breki, kanyaga breki vizuri. Sawa kabisa, umeweka free kabisa. Iko sawa sawa kabisa. Dereva, mimi naitwa Ramadhan. Amani ya Mwenyezi Mungu uwe na wewe.
Mimi naitwa Joseph Shichenga kutoka Malimali huko.
Mimi leo nimekuja kutembelea hapa kuwasalimia wenyeji wa hapa. Alafu inaogopa hii kitu, si unaweza ukaachilia mara ikanibonda.
Haiwezi konga. Haiwezi konga.
Lala leo bei ya mafuta imepanda vibaya sana. Sijui unasemaje kuhusu, sijui unatumia diesel ama unatumia umeme.
Mimi natumia diesel. Ukitaka kukomboa mimi ni 4,500.
Sasa leo tumekuja hapa sisi Waislamu, tunataka kujua watu wa hapa wanaochukulia vipi Uislamu au wana maoni gani kuhusu dini ya Uislamu.
Sasa mimi sijui hapo, lakini mimi naona muko sawa sawa tu.
Alafu wewe ni mtu wa dini gani?
Mimi mtu wa jeshi
Wewe ni jeshi la wokovu. Nasikia kwa jeshi kule kuna vyeo mbalimbali kama vile, hebu niambie kama nani?
na ya Malimali, Chomberi, nini, Cheboso, Kapunga, cheo.
Nasema cheo kama vile kwa jeshi nasikia kuna vyeo, sijui colonel, sijui kuna masergeant au ni makopro.
Masachende huko, alafu nini kapula huko ni mkubwa wa nini wako tena watoto.
Sasa wewe kule kwa jeshi una cheo gani?
Mimi sina cheo, lakini cheo yangu ndio hii ya tinga.
Wewe ni mtu wa tinga tinga. Asante sana. Kwa hivyo naomba niulize swali moja kabla hujaondoka kuhusu dini ya Uislamu. Ungependa kujua nini kuhusu Uislamu?
Sasa mimi nataka nijue mnaombaje kwa Kiislamu.
Kwanza katika Uislamu tunapoomba huwa tunamwomba Mwenyezi Mungu mmoja tu, kwa sababu katika Qur'an tumeambiwa tumwombe Mwenyezi Mungu naye atatujibu. Na katika kuomba tusimshirikishe na chochote, kwa sababu yeye ni mmoja. Tunaambiwa hakuzaa, hakuzaliwa na hana anayefanana naye. Yeye ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote na hana anayefanana naye hata mmoja.
Sasa mimi nataka tu mwisali tu mmoja kwenyu.
Umewahi kufika msikitini?
Bado.
Unaonaje ukimaliza kazi alafu uje nikupeleke msikitini utembee?
Sawa sawa sawa.
Sasa unaelekea wapi?
Hapo kubeba mawe hapo.
Kisha unarudi.
Sahi.
Sema inshallah.
Inshallah.
Haya, asante sana. Haya, mpendwa mtazamaji, kama unavyojionea, kawaida yetu ni kusemezana na watu. Kama ulivyoona tumezungumza na dereva wa tingatinga hapo, ako na watu wake wanaendea mawe. Inshallah wakirudi tutaendelea kusemezana na wao. Siku ya leo nimeandamana na ndugu yangu ambaye jina lake anaitwa Rashid, lakini ni vizuri ajieleze mwenyewe. Rashid, hebu jitambulishe mwenyewe, watazamaji wa kufahamu vizuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Rashid Auma. Leo nimetembea na ndugu yetu Ramadhani angalau huku sehemu za Lubao. Lubao iko katika kaunti ya Kakamega.
Naam.
So tunatembea tembea, tutakuwa tukitembea tembea na yeye siku ya leo ili angalau tupate maoni pia ya wakaji wa maeneo haya. Naam.
Na imani watajifunza pia kwetu, tutapata pia maoni yao, yani tujue fikra zao zikoje inshallah. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, tuandamane kama ilivyo desturi na kawaida yetu, ndo utapata manufaa mengi, na sisi pia tuweze kunufaika katika mdahalo au katika kusemezana kwetu sisi na wasiokuwa Waislamu. Kama uko na maswali, uko na maoni, mapendekezo, kuna nambari zetu za simu ziko pale, usisite kuwasiliana nasi inshallah. Na kama huja subscribe, ni mara yako ya kwanza kuwepo katika channel hii, tafadhali chukua fursa hii, nenda bonyeza pale chini yale maneno ama lile neno jekundu pale limeandikwa subscribe ama jeusi, vyovyote vile imeandikwa subscribe. Kisha usisahau kubonyeza katika alama ya kengele. Hii ukibonyeza huwa unapata taarifa mbalimbali. Tukikuwekea video mpya unapata notification kwenye simu yako kwamba Straight Path Dawah wameweka video mpya inshallah. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, tuende pamoja inshallah. Naam, sisi kama unavyoona utambulisho wetu kawaida, ukiona mtu kavaa kanzu na kofia na mwingine kilemba kama hiki, unajua ni Waislamu. Tuko hapa siku ya leo kusemezana na watu imani mbalimbali. Tunahitaji kujua watu wanaochukulia vipi Uislamu, pia tujuane na watu imani zao, na kama maandiko yanavyosema, njooni tusemezane, asema Bwana katika Biblia. Qur'an pia imesema waite watu, jadiliana nao. Kwa hivyo tuko hapa kujuana inshallah. Kama mna maswali kuhusu dini yetu au maoni, pia tunapenda tujue mnasemaje. Labda nikianza na mzee wangu tujuane. Mimi naitwa Ramadhan, dini yangu Muislamu, na wewe?
Inaitwa Amos Mwanji, Mkristo.
Ndio. Asante sana. Na kaka yetu
Yesu
unaitwa Yesu?
Yesu
Ah, sio Yesu.
Yesu Bwana.
Hey, hapo pazuri. Ehe, na wewe dini yako?
Mkristo.
Mkristo. Asante, naona kumeongezeka wengine hapa. Nao naitwa nani kaka?
Eugene.
Eugene. Na wewe Eugene ni Muislamu au ni Mkristo?
Mimi
Au hauna dini?
ni Mkristo kidogo.
Ah, wewe ni Mkristo. Ati Mkristo? Kidogo. Aha. Na wewe?
Mimi naitwa Kevin.
Na wewe una dini?
Siendangi mahali popote.
Au uende kanisani? Upo tu.
Niko tu.
Watu wakienda kanisani unabaki mtaani.
Huwa nabaki mtaa but sometimes shughuli ni mingi.
Shughuli ni nyingi. Upati nafasi ya kwenda hata kumshukuru Mwenyezi Mungu kidogo,
Nafasi kupata,
ama popote pale unamshukuru.
mi najua tu Mungu wako.
Yeye anaelewa tu Mungu yupo. Hivi nani anajua kuhusu Uislamu hapa? Angalau hata chochote tu nisikie. Labda mzee wangu umeishi Labda umri mrefu kuniliko. Unajua nini kuhusu dini ya Uislamu?
Dini ya Waislamu ni dini nzuri kwa maadili yao. Kuna mambo mengine tunaendana na sawa na hao, na kuna ingine inakuwa at least kando kidogo kulingana na tabia zetu za Wakristo.
Ndio. Hivi kulingana na tabia za Kikristo, ni nini ukilinganisha na Uislamu unaona Waislamu wako kando kabisa na huwezi kukubaliana na wao?
Kuna mambo kadha wa kadha ile inakuwa tofauti kwetu, kama wanasemanga kufunga, ingawaje hata sisi tunafunga, lakini sisi tunafunga kila Ijumaa na hao wanafunga mfululizo wa siku 40. Kwa hiyo sisi Wakristo tunasema kufunga kwetu tunasema kila Ijumaa tutakula nyama. Hiyo ndio najua kidogo kwa upande wetu wa Kristo na Uislamu.
Ijumaa unajifunga kula nyama, lakini mboga mboga zile nani mboga mboga zinaitwaje?
Sikule nyama Ijumaa.
Mboga
Zile ulikuwa unaulizia pale.
chiswa,
Siswa. Ingine mseveve.
seveve, likhuvi, chisaka, inderema, chimena,
Chisaka. Atira gani?
Morere.
omurere.
Nitajie nyingine.
Ni mingi. Hata tukianza kuhesabu hatutamaliza.
Mpaka huko.
Ni mingi bwana. Wewe endelea tukiuliza maswali mzuri. Hiyo ni mingi.
Kwa hivyo hizo zingine zote hizo nyingi mnakula isipokuwa nyama.
Isipokuwa nyama.
Kwa nini msile nyama?
Tunachukua ni kama tu vile nyinyi mnafunga siku 40 mfululizo, na sisi nayo tumetenga siku ya Ijumaa kutokula nyama, na kwa mwaka inafika masiku kama sawa na yenyu hiyo.
Okay. Sasa ni vizuri kuulizana hivyo ili tuweze kujifunza mengi, tujue labda ni Biblia inafundisha watu wasile nyama au ni mtu maoni yake au ni kanisa, wazee wa kanisa wameamua hivyo, au huenda labda budget inakuwa sio nzuri siku ya Friday, watu wanapunguza gharama za nyama wanakula tiswa.
Mambo sio mambo na budget. Budget unaweza patika hata upate hiyo Ijumaa upate pesa ya kununua nyama, lakini kulingana na vile tabia yetu ya kidini ya Kiislamu ya nani ya Wakristo inasema tu tumepata, inasema tusikule nyama Ijumaa. Inakuwa ni kama vile mfano ni kwa vile nyinyi mnafunga siku 40, hata sisi Wakristo naye tunafunga, tunajinyima Ijumaa.
Sisi huwa tunafunga siku 29, 30 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu kuna siku za nyongeza katika mwezi ufuatao ambao ni Shawwal, kuna siku 6. Na pia kuna saumu zingine huwa ambazo Waislamu wanafunga, tunaita suna nyingi tu, lakini sio 40 kwa pamoja, ila zinaweza zikafika hata 40 ukifuatiliza zile 6, zile 30, alafu kuwe na kuna tunasema siku nyeupe, unaona eh? Kwa hivyo sisi ni Qur'ani ndio imesema, lakini sijapata maandiko. Ama una maandiko kwenye Biblia wewe usile nyama, wewe unafunga kama mzee nyama?
Amini iko tu na swali upande wako. Sio
Kwanza nijibu langu alafu niulize sasa. Wewe unakula nyama Friday?
Mimi nakula nyama kila wakati.
Okay. Kwa hivyo wewe na huyu mnatofautiana kidogo.
Mimi nakula nyama na kufunga tunafunga.
Ndio.
Na kufunga kwa mtu huwezi sema kwa sababu ya dini. Wewe unaweza fungia tu hata hapa. Unasema kuanzia siku ya leo mimi nataka nishukuru Mungu kwa siku ambaye amenipatia. Sio useme umetenga siku ndio unafunga, habari mnatengana watu fulani. Unaweza funga tu hata wewe peke yako. Unasema leo nashukuru Mungu kwa siku ambayo amenipatia. Na unafunga siku kadhaa yenye wewe mwenyewe umeona.
Okay. Haya, niulize swali sasa.
Mimi nilikuwa nataka niulize wewe swali. Sisi ni Wakristo na nyinyi ni Waislamu. Wewe unasoma Quran, mimi nasoma Biblia.
Ndio.
Unaweza soma Biblia wewe?
Ya huwa anasoma.
Unaweza soma? Oh.
Maana elimu haina mwisho. Unatafuta tu maneno, usijekee mipaka.
Oh, unajua hii ni swali. Tunaelewana tu vizuri. Mimi nasoma Biblia, wewe unasoma Quran. Tunaweza ingiana?
Mimi nasoma vitabu vyote.
Unasoma vyote? Oh.
Lakini Qurani ndio naamini kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Hapo umenichanganya tayari. Hapo tayari, so unaona? Hapo tayari umenichanganya. Ungesema Biblia ndio ya Mungu, Qurani inafuata. Lakini sasa huwezi weka Qurani mbele kuliko Biblia. Si namna iko.
Kwa nini?
Qurani haionyeshi kwa Biblia sana. Biblia ndio inatangulia, ndio Qurani inafuata. Ama ambayo nimekutanganya? Unajua ninataka tuelewane tu hapo.
Iko hivi
Biblia ndio ya kwanza.
katika Uislamu
Tuende tu vile Mungu alikuja. Si ni Biblia kwanza, ndio Qurani ikakuja.
ndio Biblia sikiliza, nisikilize, nisikilize.
Ya, umejibu tayari.
Biblia ina vitabu vimetajwa ndani yake ambavyo vilikuja kabla ya Qur'ani, lakini kuvikusanya vikafanywa kitabu kimoja vile unavyokiona leo kimekuja baadaye sana, hata baada ya Qur'ani. Qur'ani imekuwepo zaidi ya miaka 1400.
Lakini Biblia ndio ilianza.
Biblia imeongezwa ongezwa vitu, huwezi kusema Biblia ilianza hivi. Kwa mfano nikuulize, Nabii Musa si alipewa sheria? Unajua inaitwaje?
Sasa Musa, unajua Musa anaitwa
Haya, sisi tunajua hivi, Nabii Musa amani iwe juu yake alipewa kitabu kinaitwa Taurati ama sheria. Yesu alikuja na Injili. Kuna mwingine tu Daudi na yako na Zaburi, si ni kweli?
Hapo ni ukweli.
Kwa hivyo Musa leo akirudi hapa atatuambia kitabu chake ni kipi? Musa.
Musa ni Qurani.
Qur'ani ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lakini atakuja na yeye.
Injili ni ya Yesu. Zaburi ni ya Daudi. Taurati ni ya Musa. Tumeelewana? Kwa hivyo Musa akisema mimi nataka Taurati yangu kama iko ndani ya Biblia aitoe. Yesu aseme nataka Injili yangu naye aondoe, kutabaki na vitabu vingine vingi, si ni kweli?
Hapo umejibu.
Hivi vitabu vingine vya manabii, kuna barua za Paulo, kuna maoni ya watu pia imeongezewa ongezewa, na bahati mbaya pia kuna aya zimeng'olewa ndani ya Biblia. Sasa hiki kitabu kinaitwa Biblia kama Biblia kilipewa nabii yupi? Musa amepewa Taurati. Hii Biblia, huu mkusanyiko alipewa nani?
Hakuna. Nitaenda kusoma hapo.
Haya, hapa nasikia ati
Hii ni wazungu ndo walifanya, wali nini tu hii, waliandika hizi story zingine za Biblia hizi.
wazungu wakakusanya kusanya kitabu.
Wakaandika kama tu kitu kama story book.
Nitaenda kusoma maandiko hiyo, umetupea kazi. Nitaenda kusanya hiyo vitu yote nipite ndani sasa. Umetupea kazi sasa.
Sasa ndo maana tumekuja ili naye pia tukufungue akili, ndio.
Tupea kazi. Naenda kusanya hivi vitu yote nijue huyu alipewa nini, na huyu akapewa nini, na huyu akabaki na nini.
Sawa. Sasa wewe ni mtu mzuri, maana umesema utaenda kusoma zaidi. Mzee wangu, una swali ungependa kuuliza Waislamu siku ya leo?
Mimi sina swali cha kuuliza Waislamu siku ya leo. Ni kuwashukuru tu wakase mwendo na sisi tukase mwendo upande wetu. Hii njia ile tumaini yetu ni moja tu. Nataka tuone ufalme wa Mungu.
Na sisi tunaamini ufalme wa Mungu unapatikana mtu akiwa Muislamu.
Hapana. Hiyo hapana. Hiyo na mimi siwezi kubaliana na hiyo. Hiyo siwezi kubaliana na hiyo.
Singoja tuwasomee kidogo kitabu usikie. Hebu Sheikh Rashid, hebu tusomee katika kitabu cha Qur'ani sura ya 43 aya 68.
Naam.
Mzee wangu, umewahi kusoma Qur'an maishani
Hapana.
Hapana.
na kuiona?
Naona hata kuiona sijaiona, naonanga tu vile huyu ameshika hivi.
Oh, okay.
Na nasikia tu jina Qurani.
Na wewe hujai kuona Qur'an? Wewe wanasema una marafiki Waislamu.
Hii nimeisoma but huwa sija kuelewa ndo sijaielewa. Kuisoma nimeisoma mara mingi tu.
Haya, ngoja asome andiko sasa.
43
68 43 68.
43:68 Qur'ani inasema hivi. Bismillahirrahmanirrahim. Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Ndio. Ndio.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni peponi bustanini, nyinyi na wake zenyu mtafurahishwa humo.
Ndio. Ehe. Alright. Ehe.
Watakuwa wanapitishiwa sahani za dhahabu na vikombe vya dhahabu, na vitakuwamo ambavyo nafsi zinavipenda na macho yanafurahia.
Ndio. Ndio. Unasikia eh? Kwa mujibu wa imani yetu na kitabu chetu tunaambiwa, enyi waja wangu mlio wazuri, waja wangu ambao waliziamini aya zetu, aya za Mwenyezi Mungu ni tangu wakati wa Taurati, Zaburi, Injili na hii Qur'ani na hata manabii.
Na miujiza ya Mwenyezi Mungu. Hizo ni aya za Mwenyezi Mungu. Ukisikia aya kwa upana, maana yake ni dalili zote ambazo Mwenyezi Mungu ametuonyesha, iwe ni katika mbingu, hapa ardhini au popote pale. Ukaziamini kwamba hizi zimetoka kwa Mwenyezi Mungu na ukawa na hofu ya Mwenyezi Mungu, kisha ukamwabudu huyo Mwenyezi Mungu vile inavyostahili, unaambiwa hautakuwa na hofu wala hautahuzunika. Wale waliokuwa ni Waislamu kamili wataambiwa ingieni bustanini, yani peponi, mkafurahishwe humo. Alafu tunaambiwa kutakuwa na sahani za dhahabu, kutakuwa na vikombe vya dhahabu na kila kitu ambacho nafsi napenda na kufurahisha macho. Sasa hapo wametajwa watu wa dini gani?
Naona ndugu, mimi najua
Ngoja kwanza. Enyi mliokuwa
hii ni Qur'an.
Inasema enyi mlio inasema enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili.
Ati walikuwa nani?
Waislamu.
Sasa unajua mimi sio Muislamu. Sasa unajua unaonekana Muislamu.
Sio wewe. Sio wewe.
Alafu namba 2, roho yangu sawa sawa tu.
Sio wewe. Kama ilivyosomwa, sema tu waliotajwa.
Mimi siwezi jibu hiyo kwa sababu
Alafu kuna kitu kingine nyinyi mmekuja mnayo. Kwa mfano sisi ni Wakristo na penye tuko hapa sisi hatuna pastor.
yeah.
Tungekuwa na pastor kama nyinyi, hiyo mambo sababu hao wameshika hiyo amri, wangesoma yao na waseme hiyo mstari mnasema kwa Biblia yetu akutachie ni nabii fulani aliandika hiyo mstari mnasoma. Kwa hivyo sisi ni washiriki tu na ni Wakristo tu. Nyinyi labda mmejipanga, nyinyi labda wewe ni mnaita namna gani pastor kwenyu?
Mimi sio pasta, mimi sio shekhe, mimi sio imamu, hata mimi
Wewe mwinjilisti. Wewe ni mwinjilisti.
Nataka tujue majina ile.
Wewe ni mwinjilisti. Unajua sisi ukitembea vile nyinyi mnatembea hivi
mimi
Sisi ni
mwinjilisti.
mwinjilisti si ni mwenye kueneza Injili.
Kuleta makondoo
Kuleta watu kwa Mungu
kwa ibada.
Oh, sasa labda tuseme hata mimi ni mwinjilisti lakini kwa njia ingine
kwa njia nyingine yetu kwetu.
Kwa njia yetu.
ya Kiislamu, si ndio? Kwa hivyo mimi sio msomi, ni kama nyinyi tu, hata mimi ni kama nyinyi tu.
Biblia nimekujibu.
Wewe ni kama mwinjilisti sasa unatafuta watu.
Wewe ni mwinjilisti.
Lakini sasa ndio mimi naye nimekuambia
Unatafuta makondoo.
Ati makondo.
Ukapeleke kanisani. Unatafuta makondoo yale ambayo wamepotea.
Yeah.
Makondoo yale ambayo wamepotea unayorudisha kwa njia. Sasa si ndio hiyo? Mwinjilisti ya. Hiyo si ndio hiyo? Mwinjilisti anajua
Sasa angoja kwanza. Aya, mzee wangu.
yale ambayo yamepotea.
Yaani hapa tunasemezana kawaida tu.
Anairudisha.
Hata sisi sio kwamba ni wasomi sana, lakini kidogo kile ambacho tumesoma ndio tunaongea.
Unajua
Wewe umesikia wale ambao wameahidiwa kuingia peponi ni watu wa dini gani?
Imani yenyu na yetu iko tofauti. Kwa hivyo wache yenyu hiyo sababu hiyo mmesoma Qurani. Na sisi tukisoma Biblia yetu itatuelekeza tena.
Ngoja. Hapo imesema akina nani?
Ni Qurani.
Sawa, sawa. Qurani kasema kina nani wanaingia peponi?
Wewe unataka nitamke hiyo, lakini nani mimi siwezi tamka hiyo sababu hiyo ni Qurani. Mimi naye nikiwa na Biblia yangu hapa nitasoma mstari hiyo ambayo inasema mambo yangu ya upande wangu.
itakupendua.
Ndio hii Biblia. Hebu naye tusomee wapi Wakristo wanaingia peponi.
Sasa hii siwezi fanya hiyo utafiti. Sasa hii siwezi fanya hiyo utafiti.
Haya, msaidie.
Moi si ni pastor chukua.
Sasa
Huyu ni pastor. Kumbe wewe ni pastor na umenyamaza hapa. Wewe pastor wewe, kumbe ni pastor. Mpe pastor.
angalia, sisi tutaenda kukaa chini kesho ni Sunday.
Moi ndio Bible.
Tutasaidiana tu, shika.
Haina shida.
Alafu wewe pastor mzuri, naona unajishughulisha, unafanya kazi gani?
Haina shida. Wewe umetutembelea, umeleta maoni, sikia, umeleta maoni na ile maoni wale ambayo watafanyia kazi, kama wataona ni mzuri wataifuata, kama ni mbaya tena wataiwacha hapa.
Pastor, ngoja kwanza. Hebu nishikie hapa kidogo.
Unaona? Ni kama ni mzuri wanaifuata tu leo, ni kama ni mbaya wanaiwacha tu hapa.
Ndio.
Lakini mimi vile unaniona hivi, labda nimechukuako kitu mbele zenu, nimekuambia namna gani tunaenda kusoma, vile umesema nimeisikia. Sasa nitaenda kuangalia hii ni mzuri ama hii ni mbaya, ama hii ni mbaya, hii ni mzuri, alafu nitachukua moja niifanyie kazi.
Alafu wewe nimesikia ni pastor. Ukiwa Muislamu utakuwa mtu mzuri zaidi. Ni wewe utakuwa mtu mzuri sana. Tunataka mapasta kama wewe wawe Waislamu. Ndio tuletee na hao kondoo wengine.
Ndio nimesema ndugu yangu, Umenipea challenge. Na hii challenge ambayo umenipatia naenda kukaa chini niombe Mungu. Kwa sababu sisi wote ni mwili moja. Hakuna hako wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, hapana. Mwili wa Yesu ni moja. Kama ni mbili labda wewe tukwambie. Si wewe hata wewe vile wewe ni Muislamu.
Hivi Yesu kwanza, hivi Yesu unamchukulia kama nani wewe?
Yesu. Yesu ninamchukua kama ule ambaye amepepa maisha yangu yote kuliko mtu mwingine.
Na sisi tunasema maisha yetu yako mikononi mwa Mwenyezi Mungu.
Si ndio huyo?
Kwani Yesu ni Mungu?
Si ndio huyo? Kwani wewe unataka nani akubebe mizigo kama sio yeye?
Mimi nimekwambia Mwenyezi Mungu.
Wewe nani amebeba mizigo yako? Nani amebeba?
Mwenyezi Mungu ndo amebeba ha?
Imani yako.
Imani yetu tunaamini kwa utatu, na nyinyi labda mna imani yenu ile mnaamini.
Yeah.
Kwa hivyo Yesu na Roho na Mungu huyo Baba tunaiweka pamoja.
Tunaiweka pamoja.
Kwa hivyo hapo Kurani na nyinyi na yetu sasa unaona inakuwa tofauti kidogo.
Hebu tuone kama zinaenda tofauti. Hebu kwanza soma Qur'ani sura ya 112 aya ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Wacha tuangalie kama kuna tofauti kubwa. Karibuni msikilize. Ehe. Kosogea hapa mzee asikie.
Inasema hivi, Quran sura 112 inasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kuabudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Eti imeanza kwa kusema sema yeye ni Mwenyezi Mungu. Hebu rudia.
Yeye sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Eti Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja, hata sisi naamini Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Lakini sasa imetoka kuniambia wangapi?
Kwa utatu.
Kwa utatu.
Mungu, Mwana na Roho Mtakatifu.
Yeah.
Imani yetu inatuelekeza hivyo.
Ni mtu mmoja.
Ni mmoja.
Haya.
Hebu kidogo.
Yohana 10:31 inasema nini?
Ati hebu nisaidie hapa eti.
Yohana 10:31.
Ngoja kwanza tujuane kidogo. Unaitwa nani kaka? Njoo.
Naitwa Renson.
Wewe ni pastor?
Hapana.
Wewe ni Mkristo?
Yeah, mimi ni Mkristo.
Wewe ni kondoo wa kawaida katika malisho ya pastor, si ndio?
Yes.
Sasa naona una kondoo wengi na ni vizuri vile wamekuja pia tuweze kufahamiana vizuri. Nikitoka hapa nitakuwa nimejifunza kitu kwako, nawe pia ujifunze kitu kwangu, si ni kweli?
Hiyo hapo umeongea sawa. Si ndio tumesema?
Qur'ani ikasema Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Sisi tumesema tunaelewa mara ngapi?
Ya kwanza Qur'ani imesema tuseme ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja. Hata sisi naamini Mungu ni mmoja, lakini kwa utatu.
Hivyo ni mmoja. Kwa utatu.
Kwa utatu ni Mwana na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu
Lakini Mungu ni mmoja. Hao watu watatu kulingana na imani yetu wanafanya kazi pamoja.
anafanya
Kwa
Alafu Yesu
kazi.
hivyo hebu niambie hivi, hawa watatu nasema kuna mwana na roho.
mwenyewe
Baba kwanza. Tuanze na Baba ndio Mungu.
Huyu baba ni nani?
Alafu mwanae Yesu ambaye sisi tunatambua kama Yesu.
Mtoto
Alafu tuna hivi anacheka ni kama tunafanya tumeongea mbaya.
Hapana, anafurahi tu.
huyo ni baba.
Sasa ndio hivyo. Sisi tunaamini kwa utatu.
Kwa utatu.
Baba.
Mwana na Roho Mtakatifu.
Huyu baba ni Mungu.
Huyo Baba ni Mungu.
Mwana,
Yesu
Yesu Kristo.
Roho.
Roho ni Mtakatifu.
Mtakatifu
Kwa
Sasa huyu Roho Mtakatifu ni nani?
huyu Roho Mtakatifu ni kiumbe ambao wanafanya na Mungu pamoja kazi.
Oh, ni kiumbe. Kimeumbwa na nani?
Na Mungu huyo
Aha. Kwa hivyo muumbaji ni mmoja.
ni mmoja bwana.
muumbaji ni mmoja.
na Yesu alisema aje katika Yohana 10:31. Hebu soma soma
Nisome.
10:30 au 31.
31.
Soma soma Kevo.
Soma 31 alafu mimi utanisomea 10. 30.
Yohana 10:31. Basi Wayahudi, oh, si ndio hiyo?
Ah, ni 30. Hebu soma 30 eh.
Oh.
Si unaona roho, una roho
Soma 30 eh.
Yohana 10:30 nasema hivi. Mimi na Baba tu umoja.
tu umoja.
Umoja. Tu umoja.
Manake
Si maana yake yeye ni mmoja.
Nani?
Eh? Yeye ni mmoja na Mungu ambaye ni Baba.
Oh, Yesu na Mungu ni mmoja.
Hivyo ndio Biblia imesema.
Umoja ama mmoja?
Tu umoja. Yaani wanafanya kitu kiumoja.
Unajua maana
Yeah.
Haya, hebu enda 17:23 hiyo hiyo Yohana 17:23.
Yohana 17:23 nasema, mimi ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Oh, us. Mimi oh, Yohana, sorry, Yohana 10 17:23 inasema hivi, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja.
Mungu ndani ya nani?
Wamekemeka katika umoja.
Mungu
Wewe ndani yangu. Yaani Yesu anaongea na Mungu, sawa?
Yes.
Ha?
Yes.
Wewe ndani yangu.
Mhm.
Wewe ndani yangu. Wewe nani?
Mungu.
Mungu. Kwa hivyo Mungu yuko ndani ya Yesu.
Mhm.
Ha?
Nao ni umoja.
Jibu kwanza.
Yesu ako ndani yao.
Mungu ndani ya nani? Njoo karibia.
Mhm.
Mungu ndani ya nani?
Ya Yesu
Na Yesu ndani ya kina nani?
ndani yetu.
Kwa hivyo kama Yesu yuko ndani yetu na Mungu yuko ndani ya Yesu, ina maana Mungu pia yuko ndani ye.
Ndani yetu. Lakini sasa Yesu alisema yeye na Mungu wa umo.
Sisi tutakuwa miungu. Ni umoja. Na Yesu akasema, hebu rudia tena.
Ya, ni umoja.
Yohana 17:23 nasema hivi,
Soma kwa sauti kubwa wasikie.
mimi ndani yao,
Wewe
mimi ndani yao,
anza.
Mimi ndani yao. Inasema hivyo eh.
mimi ndani yao.
Nawe nawe ndani yangu.
Anza hapa. Anza hapa.
Ni hivyo tu.
Hapa hivi 23 inasema mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wao wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma uka.
Sawa. Twende, tuendelee. Aha, kumbe Yesu alitumwa na nani? Mbona sasa unaanza kutafuna?
Sijawezi umesema Yesu alitumwa na nani?
Maandiko tumesoma hapa. Yesu anasema mimi ndani yao, wanafunzi wake au wafuasi wake, sawa?
Mhm.
Basi wanani?
Yes.
Wa Yesu, si ndio?
Ehe.
Mimi Yesu
Ndani yangu.
ndani yao,
Yesu ako ndani mwangu.
ndani yako.
Wewe hata ukiwa ndani.
Ah, sawa. Yesu yuko ndani yetu.
Yes.
Wewe ukiwa ndani.
Eh.
Sawa, nasema sasa kwa ajili
Eh.
Si ndio?
ya maandiko.
Wewe ukiwa ndani.
Eh.
Si ndio maandiko inasema?
Sawa, sawa, sisi wanadamu.
Wewe na mimi Yesu ako ndani mwetu.
Sawa.
Ehe.
Na Mungu ndani ya nani?
Ya Yesu.
Kwa hivyo ikiwa Mungu yuko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani yetu, pia sisi Mungu yuko ndani yetu.
Si ndio? Mungu ako ndani mwetu, Yesu ako ndani mwetu, wanafanya jambo moja.
Kwa hivyo sisi na Mungu tuko kimoja.
Hapana.
Hapana.
Yesu peke yake.
Yesu peke yake.
Na si yuko ndani yetu.
Si Yesu ako ndani mwetu.
Yesu sio ndani mwetu.
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri, subiri.
Haimaanishi kwamba
Wewe ndani ya shati, sawa?
Mimi niko na shati.
Ah, subiri, wewe uko ndani ya shati.
Mimi niko na shati, sio ndani ya shati.
Ah.
Mimi niko na shati. Sio ndani ya shati.
Ah, sawa, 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 subiri, subiri.
Eh, bwana unanichanganya.
Ah, angalia sasa, angalia sasa. Ukienda pale hotelini kuna watu wana tabia kusema nipe andazi na sambusa. Sawa? Anapasua andazi, anaingiza nini? Umepewa vitu viwili, kuna andazi na sambusa. Unapasua lile andazi, unatumbukiza nini?
Inategemea.
Sisi hatufanyi, mimi siwezi fanya.
Ah, kuna watu wanafanya, natoa mfano, wewe usifanye, lakini kuna watu wanafanya hivyo.
Inategemea kwa sababu mimi, lakini mimi hapana. Yaani mfano tu. Wengine.
Anaingiza sambusa ndani ya nini?
Sasa tufuate ya ule. Anaingiza ndani
Ya
sambusa ndani ya
andazi. Sawa. Kwa hivyo sambusa inakuwa ndani ya,
wale, sio mimi. Tunajibu ya wale.
Yani
Wale wanafanya hivyo. Wale ambao wanafanya hivyo sio mimi.
sawa. Tuachane na hao. Wewe unatumia mkate,
Mimi natumia mkate.
unapaka Blue Band.
Mimi nakulanga tu hivi.
Wewe mjanja ya pasta wewe. Sawa. Yaani wewe unajua unahepa. Na ukihepa hivi, subiri. Wewe umevaa shati.
Mimi nimevaa shati.
Iko ndani yako au juu yako?
Shati iko juu yangu, si iko ndani.
Na wewe uko wapi? Na wewe uko wapi?
Mimi nimevaa shati.
Kwa hivyo shati iko juu na wewe uko wapi?
Wewe utakuaje ndani ya shati?
Nimevaa shati. Si nimesema tu hivyo. Ninaweza kuitoa.
Si mwili yote.
Ukisema kuvaa, ukisema kuvaa.
Lakini huwezi toa Mungu. Utatoa na Mungu. Utatoa Mungu kweli? Sasa hii ni shati tu, naweza kuivua.
Mimi siingizi Mungu, nasema hivi unaweza kuvua sawa. Kwa hivyo wewe saizi uko ndani ya nini?
Mimi niko ndani ya Yesu, sio ndani ya shati.
Sisemi tunaongea mfano, sasa hujatoa, sasa bado hujatoa.
Sasa shati hizi naweza toa.
Kwa hivyo sababu umeivaa wewe uko ndani ya nini?
Nimevaa hii shati. Nimevaa tu shati.
Unajua ukikubali kuongea vile kulivyo, sikufanyi kuwa Muislamu.
Mimi nimevaa shati.
Ngoja.
Mimi nimevaa shati.
Siko hapa ati nikulazimishe wewe Muislamu na kufundisha, lakini wewe kwenye kufundishwa unahepa.
Wewe unanifundisha.
Uko na overall. Overall iko ndani yako au wewe ndani ya overall?
Nimevaa overall. Niko yani nimevaa overall.
Sasa overall imekuvaa.
Imenifunika.
Sasa iko ndani yako.
Imenifunika.
Ngoja mimi niongee na mzee anakaa ako na busara zaidi.
Imenifunika.
Mzee wangu, ukivaa overall inakuwa iko ndani yako au wewe uko ndani ya overall?
Imenizuia.
Hey, imenifunika.
Nimetumia neno ndani.
Imenifunika.
Natumia neno ndani, usiweke maneno yako.
Mambo ya ndani hiyo hapana. Hiyo ndani ndani hapana.
Imenifunika.
Hiyo mambo ya ndani hiyo hapana.
Sasa baba hauwezi kuwa ndani ya shati.
Sawa. Sawa.
Ni ngumu.
Sawa.
Imenifunika.
Nabadilisha kwa sababu hapa mnajaribu kuhepa.
Kuwa ndani ya shati.
Imenifikia.
Nikikupa tunda apple, ukaila apple, inakuwa ndani yako tumboni au nje?
Nikikula itaenda kwa tumbo.
Ndani yako.
Kwa tumbo.
Tumbo liko wapi?
Wewe
Sawa, tumbo liko wapi?
mimi sasa sijui, mimi najua tu nikikula kitu yote.
Allahu Akbar.
Chocho.
Yaani nyinyi yani mnashindwa kujibu kitu simple, mnahepa.
Yaani ukikula kitu
Unajua tukijibu vile wewe
Ama unaona ukijibu
sawa sawa ndugu.
unataka. Unajua tukijibu vile wewe unataka itatuchanganya. Sababu wewe unasema ndani ya shati.
Oh, itakuwa mtakuwa mmejifunga. Mtakuwa mmejifunga eh?
Unaona? Sisi tumejifunga ukweli wa mambo hauwezi kuwa ndani ya shati.
Sawa, swali. Yule anaendesha ile gari, yuko nje ya gari ama ndani ya gari?
Unajizuia.
Ako ndani ya gari.
Ako ndani ya gari.
Oh, yuko ndani.
Ameketi ndani.
Ameketi ndani.
Kwa hivyo yuko ndani ya gari.
Ako ndani ya gari anaendesha.
Kwa sababu imefunikwa yote.
Asante sana.
Imefunikwa yote.
Na hata ukifunika vioo uko ndani.
Asante sana. Na ile gari ikishaingia pale ndani ya ule mlango wa ile nyumba na kufungwe mlango. Kwa hivyo gari itakuwa ndani ya nini?
Hiyo gari ikiingia,
Kwa nyumba, na nyumba ifungwe milango.
si itakuwa imeingia ndani ya nyumba.
Na dereva atakuwa ndani ya nini?
Ndani ya nyumba.
Kwa sababu yuko ndani ya gari.
Ndani ya nyumba. Atakuwa ameingia gari na pamoja na yeye ndani wako kwa nyumba. Gari iko kwa nyumba, driver wako kwa nyumba.
Wote wako ndani.
Hawezi sema driver wako kwa gari na ako kwa nyumba. Gari imeingia ndani ya nyumba na pamoja na driver
Na ukiingia huko ndani ya nyumba umkute dereva, utamkuta akiwa ndani ya nini?
ya nyumba.
Ya gari ama nje ya gari?
Sasa ameingia kwa nyumba. Utaanza driver ameingia.
Na gari liko ndani na dereva ameingia anaendesha.
Unaona ndugu yangu, wewe unatusaidia
Ile kitu wewe ungesema,
Mimi nishaelewa. Hawa hawezi kubali kwa sababu
wakati unaingisha gari kwa parking yako, unatoka.
kwa parking yako. Unatoka.
Ukitoka kwa hiyo gari ukisimama hapo, sasa umepaki kwa nyumba sasa, gari iko kivyake.
Gari iko kivyake.
sawa. Gari itakuwa iko ndani ya wapi?
Ya nyumba, wewe pia uko ndani ya nyumba.
Ya nyumba. Ya nyumba.
Na ukiwa hujashuka kwenye gari uko ndani ya nini?
Ya gari.
Ya nyumba. Ya nyumba tena.
Ehe, ngoja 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 ngoja.
Wacha tuseme, wacha tuende na vile anataka.
Wewe subiri. Huyu mzee ashaanza kuelewa. Wewe usiwe mbishi. Mapasta wengi unajua nyinyi mnakuwa wabishi. Alafu pasta, kwa nini lazima mkiongea mkwaruze sauti? In the name of Jesus. Kwa nini?
Si wote.
Sio wote.
Sio wote.
Oh, wewe ukwaruzi.
Si wote.
Yangu hizi tunaongea sawa sawa ama na kwaruza.
Unajua hapa tunaongea sawa sawa. Ukishaingia kanisani unabadilika.
Si wote.
Sio wote.
Okay, sawa. Mzee wangu naona umeanza kuelewa. Dereva ameingiza gari parking kule ndani ya garage ndani. Gari inakuwa iko ndani ya nini?
Gari muko iko ndani ya hiyo nyumba yenye umeingiza ndani.
Asante sana. Dereva bado hajashuka, naye atakuwa yuko ndani ya
Ya gari, ya nyumba hiyo yote na gari.
Hey.
kwanza, yuko ndani ya nini?
Ya gari.
Na gari ndani ya.
Ya nyumba.
Hapa Mungu, sawa sawa, subiri.
Wote.
Yesu anasema Mungu ndani yangu, sawa?
Eh?
Mungu yuko ndani ya Yesu
Biblia imesema hivyo.
Unajua
Biblia imesema hivyo.
na Yesu ndani ya wanafunzi, sawa?
Eh.
Yesu akasema hapo ndani yetu.
Ndugu yangu, unaona tunataka tufundishane maneno
Yesu ako ndani mwetu.
Unajua?
wote. Wewe ni Muislamu, sisi ni Wakristo. Tufundishane mambo ya kuelewana, tuendelee mbele. Kwa nini wewe unakazania nani hiyo neno ndani ya nyumba?
Ni mfano natoa ili huyu anielewe, kwa sababu huyu kwanza anahepa. Namwambia yuko ndani ya shati anakataa.
Ah.
Naambia yuko ndani ya overoli anakataa.
Inatakana wewe
Nimemwambia dereva yuko ndani ya gari anasema atashuka.
Sasa uko ndani ya hii.
utufunze, inatakana wewe utufunze na sisi ujifunze kwetu.
Sawa.
Sababu sasa tuko watu wawili.
Kwa hivyo sasa kwa hivyo ndo tunakuja vizuri. Unajua lazima tuulizane ndo tuingie hapa.
Eh.
Kwa hivyo Yesu ni Mungu ama sio Mungu?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Nauliza swali. Yesu ni Mungu au sio Mungu?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Sijauliza mwana. Ni Mungu si Mungu, ndio au la?
Kulingana, ona, wewe unataka sisi tukubali yako, lakini sisi naye vile tunaamini tumesema kwa utatu.
Moi.
Kwa hiyo mambo ya utatu sisi naye tuna stick kwa hiyo point yetu.
Kwa hivyo katika utatu, imani ya utatu, Yesu ni Mungu au si Mungu?
Yesu sio Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu.
Hebu rudia tena, eti
Yesu ni mwana wa Mungu.
sio nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Sio nani?
Hiyo sasa ndio tutakosania na wewe.
Ni Mungu au sio Mungu?
Tumekuambia tu mzuri kulingana na dini yetu. Sasa wewe hakuna kitu wewe utajifunza kwetu, wewe unataka sisi tu.
Sasa mzee nikuulize. Acha nikuulize. Ng'ombe ikizaa wewe inazaa ng'ombe ama inazaa kondoo?
Yesu nini?
For example, uko na ng'ombe nyumbani iko na mimba. Wewe inazaa kondoo ama inazaa ng'ombe?
Inazaa ndama.
Sasa
Hiyo ndama itakuwa ng'ombe ama itakuwa kondoo?
Si ni ng'ombe.
Hebu muulize tena ati?
ni
Itakuwa ng'ombe.
Eh?
Ati uliza hiyo ndama atakuwa nini?
Kumaanisha Yesu ni
Yaani hiyo ndama itakuwa kondoo ama itakuwa ng'ombe?
Ng'ombe itazaa ndama na ndama ikikua itakuwa ng'ombe.
Kwa hivyo ikiwa ndogo si ng'ombe.
Ukipanda mahindi, unapanda mbegu moja ya mahindi itakuwa mahindi.
mahindi.
Na si basi kama Yesu ni mwana wa Mungu, si pia Yesu ni Mungu ama?
ukweli. Ukweli, eh. Ukweli ni hivyo.
Mungu akizaa anazaa?
Juu nyoka inazaa nyoka. Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa hivyo ina maana Mungu kama anazaa, anazaa Mungu mwenza?
Hapo hapana, hiyo Kiswahili nyinyi mnaleta hiyo. Hiyo Kiswahili mnaleta.
Huyu ndiye ameleta.
Bwana, hapo ndugu yangu, wacha tufundishane hivi.
Sasa kama ni huyo. Sasa hatuwezi fundishana na nyinyi kitu sasa. Hatuwezi fundishana na nyinyi kitu tuelewane.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Tutaelewana sana.
Na hakuna siku ambaye Yesu atalinganishwa na baba yake.
Hatuwezi sababu nyinyi mnataka sisi mnataka tukupate.
Wewe huwezi linganishwa na Mungu.
Na kaa Yesu ni mwana wa Mungu, si Yesu ni Mungu.
Wewe wacha kutuchanganya bwana. Wewe wacha kutuchanganya.
Ama
Kweli kwamba Yesu
Wewe umesema nyoka inaweza zaa nyoka. Wewe unaweza kulingana na baba yako?
sio? Si wewe umesema
Mimi nahubiri, mtoto wangu atahubiri?
Hawezi.
Hata hubiri. Mimi niliitwa tofauti, mtoto akaitwa tofauti. Usituchanganye.
Lakini huyo mtoto si ni mtu.
Swali la huyu ni hivi, swali la huyu ni hivi.
Si mtu, ukizaa mtoto hawezi kuwa mtu.
Ngoja kwanza, ngoja nikusaidie sasa.
Mtoto atakuja vile ataitwa kivyake.
Si ni mtu.
Mimi niliitwa kivyangu. Sasa mtoto hawezi linganishwa na mimi. Mimi niko kibinafsi.
Lakini yeye anasema si ni mtu ama ni mnyama.
Ndio baba. Na mimi niliitwa tu hivyo. Sikuitwa na mtoto. Mtoto atakuja kivyake na mimi nitakuja kivyangu. Si namna hiyo ndugu?
Huyu anatengeneza pikipiki, mtoto wake atatengeneza pikipiki.
Ya. Ya.
Hatuulizi kazi, tunauliza.
Nasema tu kwa mfano, nasema kwa mfano tu.
Si ndio hiyo?
Ni mfano hiyo.
Lakini yule mtoto ni mtu si mtu?
Eh?
Takuja kuwa mtu.
Wewe si ni mtu?
Na mimi ni mtu.
Mtoto akizaliwa leo ni mtu si mtu? Mtoto wako.
Ni mtu lakini hatafanya vile mimi nafanya.
Sasa siulize kazi, nauliza uumbile ama nature.
Ya.
Yule anayezaliwa ni mtu si mtu?
Ni mtu.
Mungu akizaa anazaa Mungu au anazaa nani?
Sasa unajua hiyo maneno ndio sisi nakosanianga na Uislamu, sababu wanataka kuleta kitu. Hiyo kitu unaulizia sisi tunaijua. Sio ati hutujui. Hiyo swali unataka point yako hiyo sisi tunaijua.
Namaanisha nini? Hebu nieleze sababu najua.
Unataka kusema Mungu asai. Hiyo ndio hiyo
Wenu anazaa. Huyo wenu akizaa.
wetu ni gani na wako ni gani?
Sasa huyo umenichanganya.
Wewe Mungu wako ni gani na wetu ni gani?
Sikiliza, Mungu wangu ni yupi? Haya, Qurani sura ya pili 255. Sikiliza, alafu narudi pale pa.
Mungu wako sasa.
Ya? Ninaye mwabudu.
Mungu wako sasa.
Wewe ambaye unaabudu.
Mungu wetu sote, Mungu wetu sote.
Hapo tofauti na Oh, sasa umekuja vizuri.
Kama ni zote ni sawa, sisi tunakubali.
Kama ni zetu sasa nilikuwa nafikiria utasema wangu.
Kama ni zeo oh.
Lakini sasa tayari ndio wewe umeniruka.
Unajua kuna ile hali ya kummiliki kivipi? Kwa kumtambua, kama vile unasikia Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ismaili, Mungu wa Yakobo. Yaani vile mahusiano yako wewe na Mungu inakufanya wewe mpaka kama umemmiliki Mungu wako. Umeona?
Sasa Mungu, sasa usinijibu. Kwa sababu mimi, wewe uko na Mungu wako, mimi niko na Mungu wangu. Sisi wote ni watoto wa mtu mmoja, lakini imani yako na yangu ndio tofauti.
Ndio tofauti.
Imani ni tofauti, lakini tukitofautiana imani inambadilisha Mungu.
Imani ndio tofauti.
Haiwezi.
Haiwezi badilisha.
Kwa hivyo aliyekuumba wewe aliniumba mimi.
Wewe.
Yeah.
Sasa huyu ndo tunaulizana, kwa nini nyinyi mnamsingizia mambo ambayo hana? Yaani hapo ndo tunakosania. Soma.
Nyinyi mnajuaje sisi nasingizia?
Subiri kwa ya?
Mnajuaje sisi nasingizia yeye?
Tunasema hivi. Unajua amri 10?
Najua. Alafu wewe uko na Qur'an na sisi tuko na Biblia. Kwa nini sasa wewe unasoma tunajua, sio ati hatujui. Amri kumi sisi tunajua.
Tunajua hata penye inapatikana ni Exodus. Tunajua penye inapatikana, tunajua.
Sio ati hatujui. Tunajua.
Tusikilize sifa za Mwenyezi Mungu kidogo, Mungu wetu sote, alafu tuulizane.
Inasema hivi: Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye, na ndiye mwenye uhai wa maisha, msimamia kila jambo, kusinzia kumshiki wala kulala. Ni vyake peke yake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi.
Tulia hapo kidogo. Kwanza tunasikia Mwenyezi Mungu hapana mola ila yeye. Si ni kweli?
Mhm.
Hapo ni kweli ama si kweli?
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Tena tunaambiwa msimamia kila jambo.
Yes.
Eh?
Mhm.
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Ndiye mwenye uhai wa maisha.
Hata wewe.
Yes.
Yeye ndiye mwenye uhai. Ukisikia uhai wa maisha, Mwenyezi Mungu hafi.
Kila mtu.
Mwenyezi Mungu afanyi nini?
Yeah. Ni wa milele.
Wa milele.
Hafi, sawa?
Yes.
Wa milele. Hakufi.
Eh?
Hakufi.
Okay, hakufi.
Mm.
Si ndio? Najua Kiswahili chetu Kenya tuna balaa balaa. Hakufi, sawa?
Manyiroma na nyakusi.
Mwenye uhai wa maisha wa milele anakufa?
Manyiroma na nyakusi yo.
Mwenye uhai na milele.
Yesu yafua.
Sasa mwa kutoka balola.
Sasa unajua
Anakufa ndio au la? Mungu, Mwenyezi Mungu, subiri pastor.
sasa
Alafu
Hebu subirini kidogo.
tunataka tusome mahali. Tunataka
Mnasoma wapi? Si Biblia iko hapa.
utasoma tu hata kama ni hiyo Biblia.
tutasoma.
Haya, kwa hivyo Mwenyezi Mungu,
Siwaje tusome maandiko.
si tumesoma hapa kwanza, tumalize na hili
Hiyo ni Qur'an.
Haya, sawa. Hiyo inasema hivyo
kwamba Mwenyezi Mungu ni uhai wa maisha.
wa maisha. Sasa tunafuata hapo.
Ni sawa si sawa?
Ni sawa ya hapo.
Kusinzia hakumshiki wala kulala, sawa?
Sawa.
Mungu analala?
Halali.
Asante sana. Ati mzee Mungu
Tusome hapo.
Halali.
anasinzia? Unajua sisi tuna tabia, umechoka choka hapo, umeunda unda pikipiki ama umefanya kazi yako, ukifika nyumbani pale au saa nane umekaa chini ya mti hapa unaanza kusinzia.
Mungu halali.
Kweli si kweli?
Ni kweli.
Lakini mimi sio rahisi.
Kawaida ya binadamu.
Kweli, lakini mimi sio rahisi.
Sio nasema mwanadamu.
Yeah, mwanadamu.
Kawaida
Mwanadamu lazima atasinzia.
Hmm?
ukichoka utasinzia.
Ukichoka.
Na Mungu afanye nini?
Achoki, tena achoki.
Asinzii.
Asante sana. Msije mkabadilika huko mbele. Maliza andiko.
Na Yesu si mwana wa Mungu.
Acha tu.
Wacha
Tutakuja tu.
Acha tuende na hapo.
Tutakuja hapo.
tumekubali.
Inasema hivi: kusinzia kumshiki wala kulala, ni vyake peke yake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi. Na ni nani huyo awezaye kuombea mbele yake Mungu bila ya idhini yake? Anayajua yaliyomo mbele yao viumbe na yaliyo nyuma yao, wala hao viumbe hawajui lolote katika yaliyo katika ilmu yake Mwenyezi Mungu, ila alipendalo mwenyewe.
Katika elimu ila
Enzi yake imeenea mbingu na ardhi, wala kuvilinda hivyo hakumshindi. Na yeye peke yake ndiye aliye juu ya na yeye peke yake ndiye aliye juu na ndiye aliye mkuu.
Kwa hivyo yeye Mwenyezi Mungu peke yake mwenye sifa hizi zote, asiyezaliwa, asiyezaa, asiyefanana na chochote, asiyesinzia wala kulala. Mzee, unataka kukimbia au?
Mimi niko hapa. Mimi tuendelee.
Okay. Sasa huyo ndiye Mwenyezi Mungu ambaye Waislamu wanamwamini. Sasa wewe sifa hizo ambazo tumesikia katika Qur'ani, Mungu wako anazo?
Mungu wa nani?
Wewe unayemwabudu.
Mungu wetu.
Mungu wetu wewe, kulingana na wewe, ana hizo sifa?
Anaso.
Anazo, eh?
Yes.
Na wewe ukasema Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Sio Mungu. Sio Mungu.
Wote wanafanya kazi moja.
Asiulize kazi. Kwa nini unanihepa? Yesu ni Mungu ama si Mungu?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Na kuuliza swali, we ni mtu?
Eh? Mimi ni mtu.
We ni mtu? Mbona hujaanza kuniambia we mimi ni mwana wa fulani? Umenijibu direct kwamba wewe ni mtu, sawa?
Mimi ni mtu.
Si una baba yako?
Niko na baba.
Mbona hujaanza kuniambia mimi ni mwana wa baba yangu?
Sio
Ikifika kwa Yesu unaanza kuniambia mwana. Nauliza, Yesu kama Yesu ni Mungu au sio Mungu?
unajua, ona Yesu ni mwana wa Mungu.
Sikuchanganyi. Wewe jibu tu.
Unajua
Sijauliza mwana, sijauliza mwana wa nani.
Hapo nataka kutuchanganya. Twende tu pole pole.
ndugu wangu, ona sikia, tunataka tufunzane neno lake Mwenyezi Mungu.
Eh. Yeah.
Lakini ukienda vile wewe unaenda, sisi hatutashika kitu kwako. Sababu sasa wewe unataka sisi tukubali yako.
Hatutashika kitu kwa. Kubali mtoto wa mwana wa Mungu.
Hata
Yesu mwana wa Mungu.
mimi nina Biblia.
Eh.
Kama naweza kuwa na pasta wangu hapa na tuende kwa Biblia, wewe usome na yeye asome, utaona hata labda
Hata pia wewe kubali Yesu ni mwana wa Mungu. Ndio tuende mbele.
Lakini sasa hao kubali hiyo, hao
Ngoja kidogo.
Au kubali?
wanasema Yesu ni nabii.
Au kubali
Hao kulingana na hao wanasema Yesu ni mtume.
Yesu ni nabii.
Hebu ngoja nimuulize swali. Subiri kidogo. Hebu angalia Muislamu vile ujibu swali. Yesu ni Mungu au sio Mungu?
Yesu si Mungu.
Yesu ni Mungu au sio Mungu?
Mwana wa Mungu.
Sikiliza.
Hapo mimi siwezi sema.
Umenielewa? Umeelewa vile kunaenda hapa? Ha?
Sasa ndio tofauti.
Leo
Umeelewa?
Yaani unajua
nimekuelewa.
Ngoja kidogo.
Wewe ni Yesu ni nani?
shida yenu mnataka mtoe sisi wa Kristo kwa imani yetu ile sisi tunaelewa.
Waje mimi niulize wewe.
Kwa hivyo mnaamini ni Mungu?
Ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Ni Mungu. Siulizi mwana.
Wewe unataka kuniwekea maneno kwa mdomo yangu.
Hiyo sio Mungu, ni mtoto wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu. Chukua tu hiyo na uache hivyo.
Wewe Abrahamu mtoto wa nani? Wewe sasa baba yako ni nani? Baba yako.
Anaitwa Joseph.
Kwa nini wewe usijiite Joseph? Kwa nini wewe usiitwa Joseph?
Ni baba yangu.
Na pia huyo ni mtu, huyo Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Sasa baba yake ni Mungu.
Pia ni baba yake.
Swali ni je, Joseph ni mimi?
Sio wewe, sio Joseph.
Mimi ni Ramadhani. Yesu ni Mungu?
Yesu mwana.
Ni mwana wa Mungu.
Aya, Mungu ni Yesu.
Hapana.
Mzee, pastor nisalimie.
Kwa nini?
Umenifurahisha, umenifurahisha. Nipe tano.
Yaani
Nipe ngoja.
Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo nimekujibu tu.
Swali. Mungu ni Yesu?
Mungu si Yesu.
Yesu ako tofauti na Mungu.
Mungu. Mungu? Ati Yesu?
Baba ako na baba, yaani Yesu ako na mtoto ya Mungu.
Nauliza hivi. Oh, kwa hivyo Mungu sio Yesu.
Eh?
Tumuulize Yesu. Wewe Yesu ni nani? Sawa? Si ndio tuulize Biblia Yesu ni nani? Na mzee umechoka kuketi.
Nachoka kuketi na tena hiyo maneno yenu hatutaelewana na nyinyi. Mnataka kunitoa kwa imani yangu ile mimi naamini.
Hatukutoi mzee.
Mnanitoa sababu mnalazimisha mimi niseme maneno yenu. Na hiyo
Sio yetu, yako. Mimi sijakwambia useme ni nani.
yani unauliza maswali mengine ya kunitoa kwa imani yangu.
Nimekuuliza wewe.
Sasa wewe hatuwezi elewana na wewe sababu unataka kunitoa kwa imani yangu, unataka mimi nifuate yako. Hutaki mimi hata mimi naye niseme yangu ile mimi najua kwa Mungu.
Haya, nitolee hapa mzee wangu. Mimi sina shida, nitolee hapa yako.
Saa hii sina hiyo nafasi.
Haya.
Sipewa vijana watasoma.
Mzee atoe yake, mimi nimetoa yangu nikasema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Mwenyezi Mungu hakuzaa, hakuzaliwa, hana anayefanana naye, hasinzii, hachoki. Yaani sifa chungu nzima za Mwenyezi Mungu.
Hata hiyo imani sisi tuko nayo.
Sasa wewe umefanana na Mungu. Sasa wewe umefanana na Mungu.
Mimi sifanani na Mungu.
Eh. Okay.
Hafanani na chochote Mwenyezi Mungu.
Okay.
Lakini Mungu alisema tumsikie Yesu, ndio?
Eh.
Swali.
Uliumbwa kwa mfano wake.
Mungu alisema tumsikie Yesu.
Tusikie manabii wote, sio Yesu tu. Hata Musa anaambiwa asisikiliza maneno yangu.
Inamaanisha
Asisikiliza maneno yangu ambayo Musa anafanya nini?
Sasa Yesu ni nabii.
Ya?
sasa Yesu inamaanisha Yesu ni mtume.
Ngoja kwanza. Yesu, ati Yesu ni?
Nabii.
Kulingana na
Ati kama
Wewe unaweza fanana na Yesu?
mimi?
Eh, unajua nabii wanaweza fanana.
Ngoja kwanza, subiri.
Si ndio maana hiyo?
Alisema uliunda kwa mfano wake.
Unaona tu challenge. Mimi nafanana huyo ndugu. Lakini Yesu mimi naweza fanana na Yesu, na Yesu vile wewe ako ndani mwako huwezi fanana na yeye.
Kwa mfano
Swali. Umeniuliza kama Yesu ni nani?
Hmm? Mimi sijauliza wewe, nimekuuliza tu unaweza fanana na Yesu wewe.
Umeniuliza kama Yesu kufanana vipi?
Sasa unasema si nabii, ni nabii.
Cheo chake, cheo, ya? Unasemaje pastor, sikuelewi.
Yesu ni nabii tu. Yesu siye mwana wa Mungu.
Wewe umeuliza Yesu ni nani?
Mimi kati yangu mimi, subiri, kati yangu mimi, ngoja.
Hii jamaa anatuchanganya watu. Inatakana tuwe tofauti. Inatakana tuwe tofauti.
Nani na nani?
Yaani vile wewe umekuja kutufundisha, tusikie wewe, na usikie yetu, tuende mbele.
Sawa, Yesu ni nabii au si nabii?
Si ni hivyo?
Ile si najua Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ndio sina.
Mwana wa Mungu.
Nauliza, ni nabii au sio nabii? Unajua kisomi unatakiwa niambie sio nabii, ni fulani. Yesu ni nabii au kwa hivyo sio nabii?
Ni mwana wa Mungu. Na hatuwezi fanana na yeye.
Ni nabii au si nabii?
Mangumu haya.
Very simple question. Yesu ni nabii au sio nabii? Wewe useme sio nabii au ni nabii. Tunaongea inachanganya watu. Pastor, kulingana na wewe, kama hujui sema sijui.
Unajua nini ndugu? Ni heri tuelewane.
Wacha kuongea ukweli hivi.
Ngoja tuulize mtu aliyekuwa na Yesu ana kwa ana, aliyekutana na Yesu. Utatusomea?
Sema.
Hebu soma Yohana 9:17. Mtu aliyekutana na Yesu. Na pia yuko mama mmoja anaitwa Msamaria, hata yeye tunaweza kumuuliza.
9.
9:17.
Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema ni nabii.
Anaulizwa wasemaje? Mara ya pili anaulizwa wasemaje katika habari zake yule aliyefanya nini? Wasemaje?
Wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema ni nabii.
Akasema yule aliyefunguliwa macho aliulizwa, huyo Yesu huyo aliyekufungua macho ni nani?
Ni nabii.
Akasema ni nani?
Sio anajibu.
Wewe.
Mimi sijajibu.
Ni Biblia imesomwa. Pastor, unless wewe unahepa.
Nani alisema ni nabii? Aliyefumbuliwa macho.
Sasa wewe umefunguliwa.
Alifunguliwa na nani?
Swali, alisema ukweli? Alisema ukweli?
Alidanganya.
Si ndio nauliza, alisema ukweli? Hiyo ndio swali yenye nauliza.
Sasa swali ni je, huyu na huyo mwenye kujibu hapo, nani aliyemwona Yesu?
Kwa sababu ni kipofu.
Na alipofunguliwa macho alimtambua, hakumtambua?
Alipoulizwa yeye alisema ati yeye ni nabii.
Kwa hivyo kati ya huyu ambaye yuko Lubao na yule aliyekutana na Yesu ana kwa ana, tumwamini nani zaidi?
Hiyo ndio alisema.
Huyu yuko Lubao, hata Yesu hajai kumuona, anasikia tu habari zake. Yule alikutana na Yesu ana kwa ana na akafunguliwa macho, akamuona, wakaongea. Anaulizwa Yesu ni nani? Akasema ni nani?
Ni nabii. Sisi tunaamini mambo ya mwenye huyu alisema ama tunaamini mambo ya Yesu?
Na wewe subiri. Kwa hivyo Yesu akisema jambo unakubali.
Yeah.
Akisema mtu mwingine kama kipofu hutaki.
Akisema aje?
Kipofu akisema Yesu ni nabii unakubali?
Kipofu.
Yeye alisema kulingana kenye alimfanyia.
Yeye alisema kulingana na vile vile alifanyiwa, unaona?
Na nani?
Ni sawa na vile mimi unaweza kuja hapa na unisaidie, si ndio? Na niseme wewe ni mtumishi ama wewe ni rais. Na kumbe wewe si rais.
Swali ni je, kipofu alidanganya?
Sijui.
Hujui.
Yeah.
Lakini kipofu alijua Yesu ni nani?
Yeye alimuona kama ni nabii.
Sio kama, hakuna neno kama.
Yeye ndiye alimuona kama nabii. Si ndio?
Sio ukiweka neno kama, aliulizwa ni nani, hakusema ni kama nabii, alisema ni nabii, au sio?
Alimuona hivyo, Alisema hivyo, yeah.
Asante sana. Lakini wewe uko Lubao hapo unatuambia Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Hebu Yohana 8:40, 8:40. Hapa hapa tu. 8:40. Yesu mwenyewe sasa azungumze.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
Nani anaongea hapo?
Hiyo ni Yesu.
Akasema ni mimi nani? Mnatafuta kuniua mimi nani?
Mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli.
Kumbe Yesu ni nani?
Yesu ni kweli.
Hapo.
Amesema mimi mtu niliwaambia iliyo
Mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli.
Kumbe Yesu ni
jamaa.
Mwanadamu, mtu
anayesikia maneno ya kweli kutoka kwa nani?
kwa Mungu.
Kumbe Yesu ni
Hiyo baba changanya watu bana.
Ebu unauliza nini kwanza hapa?
Nauliza nini? Nauliza maandiko uliyosoma wewe.
Niko
Eh?
Huyu ni
kwani kwa wapi?
Hii
mwinjilisti, uliza huyu ana huyu ni mwinjilisti huyu.
Mbona
Huyu ni mwinjilisti. Karibia huku mwinjilisti.
Hypocrisy ya hao watu hapo.
Njoo huku mwinjilisti.
nyinyi ulizaneni na sisi.
Umeona eh? Na wewe pia ni mtu wa nani?
Hypocrisy
Hii ni kanisa au?
Hii si kanisa bwana, hii ni chama bwana.
Oh, chama.
Wewe wanakaa tu nyumbani tuko tu sawa.
Unajua mimi nauliza kanisa kwa sababu tunaambiwa kuna wakati Roho wa Mungu alishuka kama hua au njiwa, si kweli?
Yes. Katika Mathayo 3.
3:11, 16.
Kumbe ndio wanasemanga ukweli.
Kwa hivyo Yesu akasema mimi ni
Mimi ni mtu
na kuna Mungu ambaye yuko juu ambaye anamwambia Yesu maneno ya kwe.
ya kweli.
Kumbe Yesu sio nani? Ishaeleweka. Mwinjilisti. Unajua
Amekuzima
yule nani, subiri, yule pasta alikuwa hataki. Unajua ukweli ni ukweli. Pasta hataki kusema Yesu sio Mungu, lakini nilipombadilishia Mungu ni Yesu akasema hapana.
huko kwanza
Unaona eh? Mambo yakakaa vizuri tu. Mwinjilisti, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe.
Mimi naye amesema mimi ni mwinjilisti.
Huyu hapa. Wewe, ha?
mwinjilisti, ni ukweli, si anadanganya.
Huyu ni kipofu. Huyu ni kipofu sawa sawa na vile alisema upande wa Yesu.
Mimi ipo naona.
Ati huyu ni nabii. Huyu ni kipofu.
Mimi naona man bwana.
Unaona ameona huyu ni mwinjilisti.
Si ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Ah, sawa. Kaka unaitwa nani?
Hmm? Renson Andanje.
Wewe ni Muislamu, Mkristo au mkosa dini?
Mimi ni Mkristo.
Nani alikufanya Mkristo?
Mimi. Mwenye alinifanya Mkristo. Si ni Mungu.
Wapi anasema tuwe Wakristo?
Ni maswali yenu ni ya kuchanganya watu.
Ni ngumu eh?
Hakuna haja tuendelee kuongea tu.
Basi niulize swali.
Mimi. Na sijaelewa penye mlianzia sasa hata
Wewe uliza Muislamu swali lolote ambalo ungependa Muislamu akujibu. Alafu wewe unacheza kamari eh?
Hapana, si kamari.
Kazi tu ni kuketi hapa mnacheza betting, unaekelea unaekelea unapoteza pesa. Alafu baadaye unaanza kulalamika uchumi ni mbaya.
Okay, mimi niko na swali moja kwa kitabu cha Mwanzo 1:26 ambapo Mungu alisema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Endelea mambo yako. Ukisilimu ujue hiyo ni makosa.
Huyu Mungu alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, alikuwa na nani?
Alikuwa peke yake.
Na mbona akatumia neno wetu?
Kwa sababu najitukuza, ni wingi wa kujitukuza.
Hiyo nayo. Alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu, alikuwa na nani?
Alikuwa peke yake kwa sababu ni wingi wa utukufu.
Na mbona akatumia wetu?
Wetu, wingi wa utukufu.
Yes.
Kwani walikuwa na nani?
Angetaka wingi wa utukufu angeweka hapo hivyo.
Kaka, umesoma 26, si ndio?
Yeah.
Hebu enda 27.
Hiyo hiyo penye umesoma hapo hapo.
Hapo hapo uliposoma shuka 27.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba.
Kwa hivyo Mungu akaumba ama akaumba?
Akaumba.
Wengi ama mmoja?
Mungu aliumba, lakini hapo 26 alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Si usiweke lakini. Ndio. Katika kusema katumia wingi.
Lakini yeye ndio muumbaji, kwa hivyo yeye ndiye alifanya nini? Aliumba. Lakini alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Lakini anasema na tuumbe. Wakiwa na nani sasa niambie?
Ndio nilikuwa nauliza wewe uniambie.
Ndio maana nikakujibu inaitwa wingi wa utukufu ama royal we. Majestic plural. Wingi wa kujitukuza. Na wingi huu ni lugha. Hakuna lugha zote, lugha huwa ni pana sana. Lugha zote zinatumia wingi wa kujitukuza. Lugha nyingi sana. Hata Kiswahili mabosi wanapenda kutumia tutaangalia mambo hayo. Lakini bosi ni mmoja. Bosi, naomba unipatie kitu kidogo, asema tutaangalia mambo hayo baadaye. Wanaangalia na nani?
Sijui vile amepanga.
Ni yeye, si ndio?
Ni yeye ndiye anapanga.
Lakini katumia wingi tu wa kujitukuza kwa sababu ni mabosi. Na sio mabosi tu, hata wafalme wanatumia lugha hiyo ya kujitukuza. Mmoja wao akiwa ni Herode ambaye alikuwa anatukuzwa na watu kama mfalme. Alipofariki, maandiko ya Biblia yanatumia wingi kumtukuza Bwana Herode.
Kuna hii Biblia hapa, hebu shika hii kwanza. Tufungue, tunafungua na wewe.
Niko na yangu yangu niko na wewe.
Uko na oili? Haya.
Hata mmenitoa kwa kazi, nafaa nirudi.
Acha nani? Sema maneno yamekutoa. Yesu ndio amejileta mwenyewe.
Si maneno. Mimi Biblia si kujifunza kupingana na watu ama nini. Biblia nimejifunza inisaidia na kusaidia watu wengine. So hata hapa penye napingana na nyinyi niko kwa makosa.
Sio kupingana. Nyinyi hampendi kuulizwa.
Hii tunapingana.
Subiri, nyinyi ngoja kwanza.
Hii tunapingana.
Huwezi, hatupingani, tunajadiliana, tunasemezana.
Hapa mahali penye ameuliza, si ndio? Na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Na Yesu alipokuja kwa wanafunzi wake alisema ya kwamba nendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa hawa Mwana na Roho Mtakatifu mnaoweka wapi?
Unajua unauliza swali juu ya swali lingine.
Swali
Swali lako nimekuelewa, nimalizane na huyu nirudi kwako.
tumalizane.
1:26 iliyosoma mpe.
Tukimalizana mimi
Chill.
Kwa sababu gani?
huko nishatoka.
Wewe ukianza kusema umetoka, hutaki kuulizwa, nyinyi ndio mnaolazimisha watu in the name of Jesus. Sema amen. Mnaambia mtu piga makofi, ngoja kwanza.
Si kulazimisha.
Nyinyi mnataka watu kama puppet. Ukimwambia piga makofi, apige makofi. Simama, rukaruka kwa Yesu, warukaruke. Yaani wewe raha yako warukaruke, piga makofi, piga nduru ya Yesu. Yaani mnafanya watu kama mazuzu hajielewi. Sisi hatufanyiwi hivyo. Sisi tunahoji wapi Yesu kasema, wapi Mungu kasema. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Wewe nyinyi mkiulizwa hiyo hamtaki kujibu, mnahepa kwa sababu haya mnajibu eh?
Hatuwepi, tunajibu. Tunajibu.
Haya, ndio hii sasa. 1:26 ndio hii eh? Haya. Inasemaje? Kwa sababu gani Mungu?
Wewe soma tu.
Hapana, usianze ujanja.
Ona 1:26 ndio hii hapa. Na hii
Ndiyo hii maelezo yake sasa inasema nini? Wewe si umeniuliza nitoe maelezo.
maelezo iko yes, sawa sawa.
Haya, soma Biblia.
Hii maelezo
Soma tu nani, soma.
Soma.
ni ya kibibilia ama ni ya mtu aliye?
Ni ya Biblia, walioandika Biblia.
Hii maelezo haiko kwa Biblia. Maandiko ya Biblia ni 126 Nini?
Iko wapi? Ngoja kwanza, hiki ni kitabu gani?
Kwa kitabu inaweza andikwa hata na mwanadamu.
Soma hii basi.
Kwa sababu wameandika 126 juu tena mmeandika maelezo yenu hapo chini
Hii inasema tu hii inasema.
Ah, soma soma hii.
126.
Maelezo ni Waislamu wameandika ama ni Wakristo?
Hiyo maelezo ya chini. Sijui.
Haya, soma tu kwanza. Wewe soma, sio lazima uamini. Wewe soma tu.
Hata sipoamini wewe isome tu.
Wewe una beti toka hapa bwana.
Renson, wacha nikuulize swali. Na ukiangalia
Ngoja kwanza pastor, wacha asome andiko kwanza. Soma andiko.
Mimi nimesema mimi si
Hatukwambii ule, wacha wewe asome.
Wacha mimi tusikie, wacha nisome tusikie, si
nafasi ya
Hatulazimishi mtu, kama hutaki kusoma wewe kaa tu.
ndio? Kwa sababu gani Mungu atumia wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye?
kupingana.
Je, si yupo Mungu mmoja tu? Kuna maana mbili za kueleza neno hilo. Wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wafuasi wake mbinguni. Maelezo ya namna ya pili yasema kwamba usemi huo wa wingi ni usemi wa fumbo, wataka kutuonyesha utukufu, ukubwa, cheo na utajiri wake Mungu.
Umeelewa hapo?
Sija
Okay, mimi
Umeelewa kulingana na wanazuoni. Unajua kuna, subiri kidogo nani?
nimeelewa hapo mahali.
Unajua kuna wanazuoni ambao wa Kikristo wamesoma vitabu zaidi yako.
najua si hapo tunapingana.
Sasa hao wameeleza wakatoa kauli ngapi? Kwa nini Mungu aseme tufanye badala nifanye? Sawa?
Lakini tuko na maelezo mbili, aina mbili, si ndio?
Maelezo ni aina mbili.
Sasa sisi yenye tunafuata ni hii ya kwanza.
Kwa Mungu aliumba, inasemaje ya kwanza?
Hii ya kwanza, si ndio? Ile ya kwanza inasema wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wafuasi wake mbinguni, hivyo.
Kwa hivyo Mungu alifanya shauri na nani? Na malaika. Sawa?
Biblia haijasema ni malaika. Hizi tunaamini ya kwamba
Wewe sema mimi naamini, sio wote. Usiwasemee.
Na wewe uko wapi?
nasema sisi kwa sababu mimi ni Mkristo, hawa ni Wakristo. Na ndio sababu nasema
Hawaelewani, hawaelewani.
Hata yeye akiwa ndani, wewe sema wewe ako ndani.
Ngoja kwanza, hawaelewani. Subiri kwanza.
Si maandiko ya pia anasikia.
Subiri. Wewe unashiriki kanisa gani?
Kama ni mwanangu. Anasikia maandiko.
mimi ni Mkristo.
Kanisa gani?
Pia anasikia maandiko. Ama mimi ndio anasikia.
Hebu pastor subiri. Kanisa lenu linaitwaje?
Kibatisti.
Baptist.
Yes.
Unashiriki wapi pastor?
Unajua mimi naelewanga haraka chenye anataka kujibu.
Jibu tu swali pastor.
Unajua ni sawa, lakini mimi naelewa chenye anataka kujibu.
Huyu amejibu yake.
Ameniuliza yani kanisa gani? Na ile naye atasema kanisa ni
Wacha huko.
Okay, angalia.
Siko huko.
Huyu amejibu yake, mbona
Huyu amejibu yake, wewe sema yako.
Unatutoa kwa swali. Hebu wachana na hiyo kwanza.
Subiri, subiri. Kanisa
wachana na hiyo, wacha
Hii
jibu.
tusome hiyo.
angalia.
Wewe hebu tulia hapo.
Wacha tusome maandiko.
Wewe umejibu yako, subiri.
Wacha tusome maandiko.
Pastor, unashiriki wapi?
Wacha tusome maandiko.
ama tuulize huyu anashiriki wapi?
Uliza huyu.
Nakuuliza wewe.
Na mimi nataka tuende na maandiko.
Kwanza jibu swali tuende maandiko. Yaani huyu ni pastor kweli? Ya? Au ananifanyia ujanja?
Hapana, sio ujanja. Wacha huyu aendelee kutusomea maandiko.
Kanisa lako linaitwaje?
Kanisa mimi mwenyewe.
Ni roho yako, ni roho yako.
Mimi mwenyewe.
Jengo ambalo jengo lako linaitwaje?
Yaani nimekujibu sasa. Na nafikiri wananielewa.
Pale kwa mfano kumeandikwa Sky Lounge. Kanisa lako limeandikwaje? Pale ambapo unaingia ile jengo.
Hiyo ni duka. Kanisa langu ni mimi mwenyewe.
Kwa hivyo Sunday huendi kanisani.
Mimi mwenyewe. Hii ni ushirika, ni kama lishirika.
Huo ushirika unaitwaje?
Basi sasa umenipata. Kanisa ni mimi mwenyewe.
Ushirika wenu unaitwaje?
Love and truth. Love and truth.
Love and Truth.
Yeah.
Na hii ni Baptist. Okay, sawa.
Sasa lakini ukisema
Asante. Tunaenda vizuri, tunaenda vizuri. Sasa unajua sisi katika kusemezana unajifunza.
ya kabisa.
Mimi nakusomea maandiko, unanisomea yako, sio kushindana, ni kunufaishana.
Yeah.
Sasa ungependa kuuliza swali gani kumuuliza Muislamu ni kujibu?
Tulikuwa tunasoma hii, alikuwa anataka asome.
Mimi sitaki ufunike hapa.
Hii ilikuwa ya
Mimi sitaki ufunike hapa.
Wacha kuja aendelee tusome.
Hii hapa ndio penye nataka.
tutarudi tu, hamna shida.
Tunataka asome hapa.
Tutakuja tu, hakuna shida. Kwa hivyo wewe unadandia swali la wenzako.
Sitandi. Ukisema natandia, tunataka tuende na maandiko tuone. So hii ni Biblia ya kawaida. Tutasoma.
Okay, hilo swali wacha tujibu, si ndio?
Swali gani?
Hilo swali yenye iliulizwa hapa, Renson aliuliza hapa.
Nani aliuliza? Aliuliza nani?
Sisi wote.
Kwani wakati ameuliza hapa swali ilikuwa namna gani?
Alikuwa anamuuliza nani?
Sisi wote.
Si ameuliza nyinyi, wewe ukiwa hapo ukatufungulia hii sijui ilikuwa wapi?
Unajua
120 126.
Ngoja pole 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 pole.
Hii.
Kwa hivyo subiri.
Ukaanza sasa
Kwa hivyo Renson ameniuliza mimi swali.
alikuuliza, ya.
Akaniulizaje?
Vile alikuuliza, si ndio? Alikuuliza wakati Mungu aliumba, alitaka kuumba, si ndio? Alisema na tumfanye mtu kwa mfano we.
Wetu.
Alikuwa na kina nani? Wewe ukatueleza ya kwamba ilikuwa wingi wa kujitukuza, si ndio?
Ndio.
Wa kujitukuza. Alafu hapa hii maelezo hii ya mwanzo ya 126 ulijibu hivyo, si ndio?
Kwa hivyo mimi nimejibu. Kwa hivyo mimi nimejibu. Asante sana.
Hata swali
Sasa sikiliza. Sasa kama ni swali uliza swali lingine, hilo nishajibu. Sasa wewe ndio tuambie, mimi kama hujaelewa zaidi ya hapo sina maelezo zaidi.
hatujaelewana. Hatujaelewana
Hivi wewe unaamini muumba ni wangapi?
Ni mmoja Mungu.
Ambaye ni nani? Sasa kwa hivyo yeye akiuliza alikuwa anakusudia tuumbe, ni wangapi waliumba? Wewe kwa akili zako walioumba ni wangapi?
Ni mmoja aliumba.
Na mimi nimesema ni wangapi?
Ni mmoja.
Sasa swali limeisha. Kwa hivyo tuende kwenye swali lingine, tusipoteze muda hapo.
Na mbona unaruka hii maelezo ya 126a?
Nimetoa kukusaidia wewe.
Unaeleza, si ndio nasema?
Hiyo ni kauli, maoni ya wanazuoni katika kujaribu jitihada zao kujua kwa nini Mungu anatumia wingi.
Oh, maoni. Nimekubaliana, which means hiyo wingi hata hiyo tena ni maoni yako.
Sio mimi kwenye Qur'ani, sikiliza, sio Biblia tu.
Ukweli wa mambo ndio hiyo.
Katika Qur'ani, katika lugha ya Kiarabu, Mwenyezi Mungu ametumia wingi pia.
Oh.
Anatumia neno nahnu, sisi, tumefanya, tumefanya. Sio wengi, ni lugha ya Kiarabu inatumika kutukuza ama tunasema wingi wa utukufu.
Yeah.
Kwa mfano, hebu shika hii Biblia nikuonyeshe mwingine. Shika hapa. Fungua Mathayo. Mathayo 2:19. Ngoja nikuonyeshe lugha vile inavyotumika hii. Hapa.
Hata alipofariki 19 ama 16.
19.
Hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto.
Nani alifariki kulingana na hapa?
Herode
Ni walifariki ama alipofariki?
alifariki,
Wengi ama mmoja?
waliotafuta roho ya mtoto, kumaanisha walikuwa wengi ambao walikuwa wanatafuta hiyo roho.
Alipofariki, alipofariki ni wengi ama mmoja?
Alipofariki ni Herode, na Herode hakuwa peke yake, alikuwa na wale ambao walishirikiana naye wakitafuta roho ya mtoto.
Wangapi walikuwa?
Ukweli wa mambo ndio hivyo.
Swali.
Juu hata president ako na wafuasi, unaona, na yeye akifanya, si ndio?
Ngoja pole pole. Neno wafuasi liko? Wewe kaka.
Hajafanya peke yake.
Swali. Neno wafuasi liko ama unaongeza?
Wewe unatuchanganya sasa.
Biblia usifunike, usifunike.
Yako hii. Sijafunika hapa mahali.
Biblia inasema usiongeze wala kupunguza, si ni kweli?
Yeah. Okay.
Ya.
Haya.
Waliotafuta roho ya mtoto
Swali. Hata alipo
alipofariki Herode, ambaye ni kiongozi, si ndio?
nani?
Ambaye ni kiongozi, kumaanisha huyo kiongozi alikuwa na wake ambao alikuwa anafanya nao kazi, hakuwa yeye peke
Kiongozi ako na wafuasi.
Ni sawa.
yake. Yeye peke yake hawezi fanya kitu peke yake.
Sawa. Sawa. Lakini aliyefariki ni kiongozi au wafuasi?
Kiongozi
Malaika aliposema Herode amefariki alisemaje?
walioita alipofariki Herode, si ndio? Tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto.
Kumbe waliokufa ni wangapi?
Ni wengi walioitafuta,
Ripoti inatumia wingi, sawa?
inatumia wingi.
Lakini taarifa hapa, nani alifariki?
Herode ni mmoja huyo
Wangapi?
Si wewe ni Yusuf?
kiongozi. Ukweli wa mambo ndio hiyo,
Ehe, ndio hivyo sasa. Ndio hivyo sasa.
Si wewe ni Yusuf?
lakini sasa
Mimi
Wacha tuseme tu wewe ni Yusuf.
walioitafuta walikuwa wengi.
ni Ramadhani.
Ramadhani. Na mimi ni Yesu. Si ndio? Sasa mimi Yesu mimi nimekufa.
Bado ujiite Yesu wewe.
Yesu
Yesu.
Yesu ni Kiluya eh?
sio Yesu.
Yesu. Mimi Yesu sasa nilikuwa na huyu na wewe. Tunaenda kuwinda. Na mimi nikafanya nini? Nikakufa. Si nyinyi mmebaki? Si ndio? Si nyinyi mmebaki? Lakini si tulikuwa tunawinda sisi wote. Lakini mimi ndio nimekufa, lakini nyinyi mngalipo.
Na ulikuwa kiongozi
Nilikuwa kiongozi.
Sasa mtu akienda kuripoti atasema wamefariki ama amefariki.
Herode amekufa. Herode amekufa ama Yesu amekufa. Na amebaki Ramadhani amebaki. Na
Sasa wewe unaenda wapi? Swali tumemaliza hapa. Aliyefariki ni nani?
Herode.
Herode
Lakini ripoti kwa sababu anatukuzwa kama mfalme.
Waliotafuta roho ya wamekufa.
Wamefanya nini?
wamekufa.
Lakini ni mmoja, lakini ni lugha ambayo hata Kiyahudi na Kiarabu, hata lugha zetu za kawaida kawaida hizi zinatumia lugha ya wingi kumtukuza.
In real sense.
Sio hapo tu.
Haya, in real sense.
Ukisoma katika Mwanzo 11:1 uteremke, wakati Mungu anachafua lugha za watu, ametumia wingi.
Yeah. Yes. Yes.
Anasema haya na tushuke huko tukaichafue lugha na usemi wa watu. Sio hapo tu, 42:30 pia hivyo hivyo imetumia neno Elohim, limetumika kama wingi. Na hata Biblia ya Kiebrania katika 1:1 Mwanzo, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, imetumia neno Elohim.
Yehova.
Elohim ni wingi wa Mungu, lakini sio miungu wengi, ni wingi wa kujitukuza.
Yeah.
Ni kama kusema hapo mwanzo Mungu waliziumba, ama Mungu miungu, sio miungu, Mungu waliumba, lakini haijatumika Mungu aliumba, ni Mungu mmoja, lakini katika lugha ya Kiebrania ni kama ni wengi, Elohim, kwa sababu akiwa mmoja Eloha, wengi Elohim, lakini haikusudii miungu wengi, inakusudia Mungu mmoja, ni wingi wa kumtukuza Mwenyezi Mungu, sio miungu wengi.
Aliziumba.
Nashukuru sana Pastor kwa kusema Mungu sio Yesu, na Waislamu wanaamini Mungu sio Yesu. Wale waliosema Yesu ni Mungu, Mwenyezi Mungu anasema wamekufuru. Qurani 5:72.
5:72 Qur'ani inasema hivi. 5:72.
Inasema bila ya shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Mariam, na hali ya kuwa Masihi alisema, enyi wana wa Israeli, muabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu, kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu atamharimishia pepo na mahali pake patakuwa ni motoni, na madhalimu hawatakuwa na wasaidizi wa kuwasaidia siku ya Kiyama.
73.
73 nasema, kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja kati ya wale waungu watatu. Yeye ndiye mmoja, yeye ndiye wa tatu wao. Hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
Ndio.
Na kama hawataacha hayo wayasemayo, kwa yakini itawakamata wale wanaoendelea na ukafiri miongoni mwao adhabu kali iumizayo.
Msipowacha kusema watatu, msipowacha hii itikadi ya utatu, itawakamata adhabu iumizayo na hamtakuwa na kuwasaidia siku ya Kiyama, kwa sababu Qur'an imesema wamekufuru kwanza wanaosema Yesu ndiye Mungu ama Mungu ni Yesu, na pia inasema wamekufuru wanaosema Mwenyezi Mungu ni watatu katika mmoja. Sasa subiri kwanza, kwa sababu hapa ni Masihi Isa. Subiri nimalize, naongea sijamaliza.
Sikia, wacha aseme.
Sababu hapa Qur'an inatuambia hali ya kuwa Masihi alisema, Masihi ni Yesu mwana wa Mariamu, alisema mwabuduni Mola wenu ambaye pia ni Mola wangu mimi. Kwa hivyo Yesu pamoja na wana wa Israeli, Mungu wao ni mmoja. Hebu shika hapa. Yesu aliulizwa kuhusu hebu nisome katika Marko 12:28. Sikiliza amri kulingana na Yesu, alafu wewe ushike yako ukitaka.
Na wewe ushika yako pia. Ile Yesu amesema.
Ya?
Ile Yesu amesema na mimi nashika yangu.
Marko 12:28 nasema, na mmojawapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Ndio.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndio hii.
Nani anajibu? Ngoja kidogo. Nani anajibu?
Yesu.
Aha.
Yesu akajibu akasema, ya kwanza ndio hii, sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Ati Bwana Mungu wetu,
Hiyo yote ni kweli.
Bwana Mungu wetu.
Mmoja.
Ha?
Ni mmoja.
Anasema Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Hicho ni Kiebrania. Sasa hawa mabwana wamesema Mwenyezi Mungu ni mmoja, na pale katika Qur'ani tuliambiwa sema yeye ni Mwenyezi Mungu.
Mmoja tu.
Kwa hivyo Qur'ani, mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyofunuliwa na Mwenyezi Mungu, na mafundisho ya Yesu kama alivyofunuliwa na Mwenyezi Mungu, na Musa kama alivyoambiwa na Mwenyezi Mungu, wote imani yao ni moja. Usiwe na miungu mingine ila mimi Mwenyezi Mungu mmoja tu. Lakini huyu anakuambia hapana. Yesu, ukimuuliza Yesu ni Mungu, sababu yeye ni Mungu, anaogopa kusema ni Mungu, anajua atakula kibano, anasema ni mwana wa Mungu. Hataki kusema Yesu sio Mungu au ni Mungu. Yaani mchana peupe anaogopa kusema. Lakini kwa sababu sisi ni watu wazima tunaelewana, akisema tu hivi, mzee unakula nguruwe?
Yesu ni Mungu. Ah, mimi sikulangu.
Na wewe?
Hata sijawahi kula.
Hujai kula nguruwe? Naona pale kuna buchi ya nguruwe.
Inaweza kuwa, lakini mimi sijawahi kula hiyo.
Inaweza kuwa
Yule anauza nguruwe ni Mkristo ama ni Muislamu?
hatujui.
Hata sijui kama naenda jana.
Usimsemee. Ha?
Sijui sababu sijaiona akienda.
Wewe ni mgeni?
Eh?
Wewe ni mgeni hapa?
Hapa. Mimi ni mwenyeji.
We mzee kidogo.
Mimi ni mwenyeji.
Anauza nguruwe pale unamjua?
Ah. Kwa sababu siendangi hapo.
Kwa hivyo yeye ni mgeni, yeye ni mgeni.
Yesu sio mgeni.
Unamjua?
Simjui.
Umjui na hujui kama si mgeni.
Sinaona kibanda inafanya kazi. Kama vile hiyo duka imefunguka.
Najua
Mimi sijui kama ni mgeni.
hata mimi naonanga tu huyo mtu simjui, lakini ni mtu mwenye naona hapo kila wakati.
Yeah.
Huenda hata hatushirikiani na yeye kwa mambo, unaona?
Yeah.
Kwa hivyo nyinyi ni Wakristo lakini hamjui yeye kama ni Mkristo.
Hatujui.
Ah, sisi hatujui.
Nguruwe ni mbaya, si ndio?
Hatujui.
Ah.
Hatujui.
Mimi kupanda wangu.
Unajua nguruwe ni kiumbe cha Mungu. Si sema ni mbaya. Mungu ndiye aliyeumba.
Kula, nasema kula.
Kukula mimi sijai kula. Sasa kukula, eh?
Unaweza jaribu? Unaweza jaribu?
Kukula. Na siwezi.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Hisia yangu hainiruhusu. Pengine hata sitaki ni, yaani sijajua kama ni.
Uliza ndugu, nataka niulize ndugu. Alisema yuko hapa mrenda, yuko sukuma, yuko nini?
Huyo
Si ulisema hivi? Sasa mimi nakula sukuma kweli? Sikulangi sukuma. Wewe utakula. Sasa yuko kama hiyo. Sasa hiyo nguruwe wako wenye wanakula. Na sisi hatukuli. Unaona? Sasa huwezi kunilazimisha nikule.
Alafu tena kuna mafuta mingi.
Inategemea.
Wakati unaona vile inakaa sasa hauwezi furahia.
Ana mafuta mengi, anakula
Eh?
Unaona vile ndugu?
Yaani unaona, sasa siwezi kula.
takataka, anakula mizoga. Yaani kula nguruwe kama vile kula mbwa, sio? Anakula kula vitu chafu chafu kwenye mitaro.
Hata si ati hivyo.
Sio hivyo.
Mimi hisia yangu yaani sipendi.
Unaona?
Wewe upendi?
Unaona, hata sijai.
Unaona ndugu.
Hebu sasa nyinyi amuli kwa sababu hampendi.
Ngoja nikusaidie hapo. Ngoja.
Mungu anataka mle nguruwe lakini.
Sijaambiwa mahali ambapo.
Hebu Kumbukumbu 14:8. Mzee wangu vipi?
Mzuri sana mwalimu.
Sasa hii tu tumeachana, kwani umepitia wapi?
Sunaona niko chonjo mimi,
Kweli uko chonjo?
niko chonjo,
Hebu fanya hivi nione kama uko chonjo. Simama kwa mguu mmoja.
niko chonjo hivi. Wewe kula nguruwe,
Wewe unakula nguruwe?
mimi nakula nguruwe.
Wewe unakula?
Na wewe?
Mimi sili nguruwe.
Na kuku wakula, na kuku wakula nini?
Kuku nala. Alafu kuku haya amechinjwa, awe amechinjwa na Muislamu.
Mwizela, hebu.
Haya, 14:8 inasemaje? Msomee pastor.
Kumbukumbu la Torati 14:8. Pastor, sikiza hapa. Kumbukumbu la Torati 14:8 nasema, na nguruwe kwa kuwa amepasuliwa kwato lakini hacheui, huyu ni najisi kwenu, msile nyama zao wala mizoga yao msiguze.
Umesikia maneno?
Mimi sikulangi.
Ah, sijasema wewe, umesikia maneno?
Yani hiyo imesemwa. Hiyo imesemwa lakini usikule.
Usifanye nini?
Lakini wenye wanakula.
Wanaenda kinyume.
Mimi sikulangi.
Asante pastor.
Mimi sikulangi.
Nimefurahi sana.
Mimi sikulangi.
Ila nakukaribisha uwe Muislamu kwa sababu dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Sisi wote ni watoto wa Mungu. Sisi wote.
Mungu hazai.
Sisi wote.
Mungu hazai.
Sisi wote tuliumbwa kwa mfano wake. Sisi wote.
Nani alituumba?
Sisi ni Mungu.
Kwa hivyo sisi ni viumbe vya nani?
Ya Mungu.
Ha?
Sisi wote ni watoto wa Mungu.
Viumbe ama watoto? Viumbe au watoto?
Viumbe. Acha niseme hivi.
Asante sana pastor.
Sisi wote.
Alafu ukiwa Muislamu utapendeza sana.
Mimi Mungu akisema ingia hapo, sitaingia. Mungu akisema. Ni Mungu ni hako ndani ya roho yangu. Akisema ingia, sitaingia.
Inshallah.
Akisema chapa injili yangu, neno langu lisonge mbele, wewe uko kama mimi. Si unaona unatembea, unaeneza injili yake. Si namna hiyo. Pia mimi niko hivyo. Naeneza.
Hiyo yako yenye unaeneza unaambia watu Mungu amezaa.
Si ni baba yangu?
Hiyo yako yenye unaeneza unasema Mungu amezaa.
Mungu ako ndani ya roho yangu. Nilisema hivi.
Sijauliza. Unajua ukiuliza mandazi unajibu chapati. Nauliza swali.
Unajua ndugu, wewe unataka kunichanganya.
Wewe injili yako
Si Mungu ako ndani ya roho yako?
Nani? Moi.
Eh?
Moi.
Eh.
Unajua wewe ametujibu tu hapa vizuri sana. Wale ambao wanasema utatu wa Mungu tuko na adhabu. Hivyo ndio nimesikia, si ndio?
Eh.
Iko adhabu kabisa, si ndio?
sababu Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja, si ndio?
Hapo ni kweli.
Ni ukweli Mungu ni mmoja, si ndio? Sasa swali yangu ni hivi. Wacha tuende tu kwa ufupi. Swali yangu ni hii. Sasa Yesu tunamweka upande gani?
Yesu tunamweka upande gani?
Yeah, tunamweka upande gani?
Haya. Tumuulize Yesu. Kwanza tunaanza na Biblia ama Korani?
Wacha tuanze na Qur'an.
Yote sisi
Ya?
Wacha tuanze na Qur'an.
tunajifunza zote. Yaani tunataka tu verify hiyo na Biblia.
Ah. Shika.
Anza na Qur'an. Yesu tunamweka upande gani?
Korani 3:45.
Kwa sababu tumejifunza Yesu ni nabii, si ndio?
49.
3:49 inasema hivi: Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Yesu tunaambiwa na Mwenyezi Mungu atamfanya nani?
Mtume.
Mtume.
Kwa?
Kwa wana wa Israeli.
Ha?
Na Biblia inasema
Na Biblia.
Ah, ngoja pole pole, tunaenda pole pole kweli. Kwa hivyo kwa mujibu hapa ni Mariamu anaambiwa atazaa mtoto. Tumeanza, ungeanza 45 ungeona malaika anamwambia Mariamu utapata mtoto pasina kuingiliwa. Mtoto akimiujiza ama aanze, si ndio? Aanze hapo. Hebu anza hapo 45.
45 inasema, nakumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kukuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na ahera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Na
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa. Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yeyote hajaniguza? Akasema Mola wake, ndivyo ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda. Anapohukumu jambo uliambia kuwa, basi likawa. Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu na kujua Torati na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Mariamu kwa hivyo alikuwa na taarifa, anajua huyu mtoto ambaye nimeamua nitazaa atakuwa ni mtume kwa wana wa Israeli. Sasa twende katika Qurani 19:30. Natoa maandiko, ngoja, tunatoa hapa matatu na mimi nakupatia matatu hapa.
Soma hapo.
Baada ya hasa mtoto amezaliwa.
Yule
Sikiliza, yule mtoto baada ya kuzaliwa.
mtoto akasema, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu na amenifanya nabii.
Ehe. Sasa akiwa mtu mzima sasa, hebu tusome katika 61:6 Qurani. Yesu huyo
61:6. Haya, 61:6 inasema, na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Mariam
tunawakumbusha aliposema Isa bin Mariam, Yesu mwana wa Mariamu.
kuambia Wayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Ni mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nifanyie nini?
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Torati na kutoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad.
Ndio. Ndio.
Na maana majina yote mawili haya ni moja. Maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri.
Inatosha. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani, Isa, wewe pastor, mbona umeanza tena maneno ya pembeni huko?
yenye Qur'an imeongea na yenye Yohana aliongea. So unaona inakaribiana. Hasa Yohana alimaanisha Yesu, Qur'an naye ilimaanisha Muhammad.
Yes. Muhammad.
Unaona yote?
Yohana alitengeneza njia ya Yesu. Yesu ndiyo ambaye ni Yesu.
Na akasema ajaye nyuma yangu ambaye alikuwa nani? Ambaye ni Yesu. Sasa kitabu linasema
Naye Yesu, sikiliza, naye Yesu akaja akasema yuko mwingine baada yake ambaye ni nani?
Yesu hapo kwa Quran, lakini kwa Biblia sijaona.
Hapa. Hapa si ulikuwa unamnongoneza huyu unamwambia inaenda vizuri.
Angalia, nimesema kulingana na Quran inaongea kuhusu
Yaani wewe ukipewa maiki, nyinyi wa Kristo nyinyi, ukipewa maiki unabadilisha kila kitu.
hapana.
Hapa andiko linasomwa, anamnongoneza kule.
Upande wa Quran, upande wa Quran, upande wa Quran inasema
Anamwambia subiri. Anamwambia si unasikia hapa inaenda vizuri.
Imetuchanganya man. Sema tu imetuchanganya.
Nimesikia ukisema hivi, nimekusikiza vizuri kabisa kumwambia, unaona sasa yenye Yohana anasema ndio ile yenye Korani inasema. Kwa hivyo Yohana, sikiza statement, ukasema kwamba yenye Yohana amesema Yesu, lakini Korani naye sasa imesema ni Muhammad. Ndio venye umesema ukiambia huyu.
Sasa Muhammad
unajua Quran inasema Yesu alisema ajaye nyuma yake ambaye ni Muhammad, si ndio?
ako mbele wa Yesu.
Hivyo ndio imesema. Lakini Yohana naye anasema ajaye nyuma yake ambaye ni Yesu.
Sawa.
Unaona? Sasa which is which?
Na sio Biblia tu. Hata ukisoma katika Qur'ani, Yohana alikuja kabla ya Yesu.
Yohana, yes.
Yohana alikuja, alizaliwa na Zakaria, inaeleza sura ya 19.
Yes. Yes. Yeah. Yeah.
Alafu baada ya hapo Yesu akaja.
Yesu akaja.
Baada ya Yesu Baada ya miaka 600 amekuja nani? Mtume Muhammad. Huyu akaja akafunga chapter. Sasa tumesikia kwa mujibu wa Qur'ani Yesu ni nani?
Haya. Mtume.
Funga hiyo. Shika hii Biblia, Waebrania 3:1.
Haya.
Subiri kwanza. Waebrania 3:1. Si unaamini Waebrania?
Eh?
Unaamini kitabu cha Waebrania?
Yes, ni Biblia naiamini.
Sawa. Maana ikisomwa tena anze kuruka, maana ni tabia yenu kurukaruka.
Hapana.
Soma.
Ukweli wa mambo
Waebrania 3:1 inasema, kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuishiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungano yetu Yesu, Yesu, Yesu aliyekuwa
si Muhammad.
Subiri.
mwaminifu.
Subiri. Ha? Ati
Yesu si Muhammad.
my brother, hebu subiri kidogo.
Tufanye nini?
Hey.
Tutafakari.
Tulia. Unajua usifanye ujanja. Hapa tunaongea kuhusu nani?
Na kuhusu Yesu.
Kuna mtu amesema ni Muhammad?
Si ndio nasema tutafakari yeye.
Swali, swali, swali. Kuna mtu amesema ni Muhammad?
Wewe umesema nini? Qur'an imesema
Hebu kuwa na utaratibu. Tumemaliza, tunaongea kuhusu nani hapa?
tunaongea kuhusu Yesu.
Tukasoma ndani ya Qur'ani kumhusu nani?
Yesu na Muhammad. Kwa Qur'an.
Maandiko matatu tuliyosoma, tulikuwa tunaangalia nabii aitwaye nani?
Yesu.
Sasa hii kwanza kutuletea hapa tunasoma Biblia. Leo sio Muhammad, hiyo unarukaruka sio vizuri.
Lakini imetaja.
Tulia, sawa. Sawa.
Haikutaja.
Okay, sawa. Rudia tena.
Lakini haikutaja.
Rudia tena.
Kwa hiyo ndugu watakatifu kwenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungano yetu Yesu.
Kwa hivyo hapa tunaongea kuhusu nani?
Yesu.
Ambaye ameitwa nani?
Mtume, kuhani mkuu.
Ha?
Kuhani mkuu.
Na
Mtume
Mtume.
unakubali maneno hayo kwamba Yesu ni mtume?
Nakubali sababu alitumwa na Mungu.
Asante sana. Kumbe Yesu ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Mpenzi mtazamaji, nafikiri tumemaliza kazi.
Alafu swali.
Subiri kwanza. Ushamaliza. Hii ingine sasa ni ya Ibilisi.
Hatujamaliza.
Subiri.
Unakubali Yesu ni Kristo?
Ushajibu. Kristo manake nini?
Hmm?
Kristo manake nini? Maana Kristo ni lugha ya Kiyunani ama Greek language. Kristo manake nini?
Wanaofanya kama Yesu.
Wewe.
Ama maana yake ni nini?
Hebu fungua kurasa 282. Page 282. Kristo wako wengi.
Kristo ni wengi.
Kristo ni wengi.
Na Yesu Kristo
Huyo ni mmoja tu katika hao wengi.
ni mmoja.
282 inasema
So tunamtambua.
Kwa hivyo wewe unajua maana ya Kristo?
Bado sijui.
Hajui. Hebu soma hapa.
neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii. Kwa Kiyunani ni Kristo,
Kumbe kwa lugha ya Kiyunani Masihi anaitwa nani?
Kristo.
Lakini tukiondoa Wagiriki na Kiyunani twende kwa lugha ya Yesu ama kwa Kiebrania, anaitwa nani?
Masihi.
Maana yake mti wa nini?
Mafuta.
Samueli alimtia Daudi nini?
Mafuta.
Kwa hivyo naye Daudi ni, kwa lugha ya Kiyunani Daudi ni
Kristo.
ndio hivyo sasa.
Na sasa huyo Yesu sasa.
Kwa hivyo sasa hatutamaliza sasa. Subiri. Yesu tumekubaliana ni nani?
Yesu ni nabii.
Shikilia hapo hapo. Hata sisi tunasema Yesu ni nani?
Ni nabii.
ni nabii.
Tuko pamoja. Kwa hivyo nataka nimalize.
Na sasa tunamkubali
Sasa ni subiri. Tunamkubali sisi kama nabii, ndio.
Yesu. Tunamkubali kama nabii.
Naye ndio. Sasa mpenzi mtazamaji, huyu pasta pamoja na huyu pasta hatuwezi
Na tunamkubali kama mwana.
Mimi
kumaliza.
Mimi si pastor.
Hatuwezi kumaliza kwa sababu wanataka tu kuzua mengine, na tushamaliza, tumeelewana,
bado.
Hebu
tumekubaliana kabisa kama unavyosikia hapa wakisema, wananipigia kelele kwa sababu
soma Yohana 2:22 inasema nini?
Hapana, ndugu.
utamu umezidi.
Mimi najua unaenda kwa msikiti.
Tunamkana Yesu
Subiri kwanza.
Mimi najua, unajua
kwa njia nyingine tofauti.
Nyinyi acheni kelele, acheni kelele.
mimi nilisema hivi.
Angalia.
Hawa mapasta wanataka kunipigia kelele ndio nisiongee na
Kia.
Soma First John 2:22.
Wacha tusomee kwa maandiko.
Sasa ndio umeanza kutoa maandiko mengi.
Tusomee tu hiyo peke yake alafu tuende.
Mtasoma tu, haina shida. Enda pale wasomee hapo.
Tusomee tu hiyo peke yake alafu tuende.
Sisi hatujakubali.
Nenda pale, nenda pale msomewe.
Sisi sijakubali.
Nenda pale mkasomewe.
Tunataka tusome tukiona.
Sawa.
Tunataka tusome hapo tu.
Waonyeshe, wasomee.
Soma na wewe ukiwa ndani. Ndio ulikuwa unatoa maandiko. Ndio tunataka tusome.
Subiri kwanza. Hebu ati ngapi?
Wewe ukiwa ndani.
Ngapi? Ngapi?
Hiyo maandiko yenye
Subiri, ngapi?
First John chapter 2 verse 22.
Ngoja, hebu nyamaza. Ati ngapi somwe?
Waja.
Wewe ngapi? Mpendwa mtazamaji, kama hujasubscribe katika channel yetu ya Straight Path Dawah, please please kumbuka kusubscribe, kubofya alama ya kengele ili upate notification.
Wewe.
Na wewe pia usahau kusubscribe
Hii ni 22.
Wewe.
kwenye channel yetu ya Straight Path Dawah.
Inasema nini?
Inasema nini?
Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وكم في بسمة منا دواء يبعد الخطر، وكم في الكون من آيات ربي تسعد.